Coquette me no respond. Hey boy, I club. The earth me have to give. I grade always, I try. Coquette they a distance. Mangaroo. We been smoking herb from a very long time now. Herb on me label and me slogan, gone. A ganja man time now. We been smoking herbs from a very long time now. Herb on me label and me slogan, gone. Hey. After man I no brother and we are no criminal.
I'm a ganja head.
And anywhere you take it, analog or digital,
I'm still a ganja head.
Herbs are my sacrament, so very spiritual.
I'm a ganja head.
And the high grade helps me sexually.
I'm still a ganja head.
Wow, wow.
Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Mali imefika, zimenishika, zimenishika yo. Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Niki kimenishika yo. Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Mali imefika, zimenishika, zimenishika yo. Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Niki kimenishika yo. Kiko kwa kichwa kimejificha, sini kimbicho yo. Sini kenyewe kiko kwa kichwa kimejificha yo. Kiko kwa kichwa kimejificha, sini kimbicho, sini kenyewe kiko kwa kichwa kimejificha, juu ni kimbicho. Washaki ndio kende chain kivuta kinge hadi kwa brain kitamuki sayarei ni kiki hadi kwa vein ati washaki ndio kende chain kivuta kinge hadi kwa brain kitamuki sayarei ni kiki hadi kwa vein kunifanya mara mingi nikohoa kwa kifua nikivuta na mamoyo wangu wote so napenda kusi kutoka ngware hadi siku sushindaga tuki kikilandi nishawasha kingine kwanza pedi zako inadi zinafaa tuziende zikikam tuzivute zote zote ka zote zote ka cheki zimenishika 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 yo mali imefika zimenishika zimenishika yo zimenishika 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 yo niki kimenishika yo zimenishika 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 yo mali imefika zimenishika zimenishika yo zimenishika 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 yo niki kimenishika yo.
Me.
I sleep at night without you by my side, oh. Baby, me dash where me pride, oh. I love you real, I no sit nowhere you hide, oh. Girl, me have to call every day. Check by you, make sure you're okay. Me tell her say me never woulda leave, baby girl, you know me not stray. So me say me can't get enough of your love. Baby, me can't get enough of your love. Girl, me say me can't get enough of your love. Baby, me can't get enough of your love. So me say me can't get enough of your love. Can't get enough of your love. Baby, me can't get enough of your love. Can't get enough of your love.
La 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 la. Everybody feeling irate. La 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 la. No bad vibes in this party. La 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 la. Step in with my queen beside me. La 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 la. Dancing till the morning. It's an irate feeling, I'm feeling irate. Everybody move, everybody lively. All courtesy of General and Mr. Riley. Me step on your shoes, excuse me politely. Hey, we no want no trouble that tonight, so no bother but no fight. Do not kill the vibes now. Yeah, me see a girl in a delight, where you bubble in a tights, and I look my way. Girl, you look nice, but me there with my wife. Me not this, could never this. Compliments selector, play this one. La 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 la. Well, everybody feeling irate. La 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 la. No bad vibes in this party. La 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 la. All girls hold tight, all man go easy. La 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 la. Strictly good vibe in the party.
Rocking my baby in the treetop. Love so nice, and you know we can't stop. From the first touch, girl, you find a weak spot. We can love her. Monday and Tuesday we can't link up. Wednesday and Thursday we have to work so. Friday on my day, nice this fuck. Can't wait to cuddle up, so baby hurry up and come. My weekend love, yeah, yeah. When we make love all night, all day. We can love, yeah, yeah. When we make love.
To home, well want see you. Have a package, you know me well want give you. Check in for my base, you know when I fi go a real me. You want some wine, what a real nice trio. Me have the remedy, mixed with the energy. And the game we go play, no need no referee. Set me free.
Yeah.
Abdul, Abdul, Abdul.
Hey. It's like Allah, the one and only.
Unasikia kenye nasikia? DJ Ken, umelala hivi hii wiki yote ukisema nimeamulia Sly this weekend ni Sly na kujia.
Kabisa.
Msee, umekuja na maubaya, lakini ni vizuri umetuingiza kwa the weekend mood vipoa pia.
But mimi shati nini?
Inafaa hivyo.
Nime appreciate by the way, umeniguza. Ulikuwa unajua napendanga mangoma ka hizo?
Nilikusoma tu.
Allah.
Oh my God, ubarikiwe, ubarikiwe. Abdul.
Wanakatiana live mtandao.
Sir Khalifa.
Allah.
Wacha story msee, umechachisha.
Iza.
Mambo lakini wiki yenyu imekuwaje?
Ko freshi.
What have you been up to, Khalifa?
Mi nimekuwa busy na manze jo, mimi naona hata juice hivi nikaenda chorea. Juu manze jo bro.
Ah, Z, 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 Z. Your story.
Ni turn up daily manze jo. Hii station jo manze DJs wote wanaingia kwa floor wanachachisha manze.
Wanachachisha ni turn up on a daily. No, hizo ni good vibes msee.
Manze Mr.
Hizo ni good vibes.
Hey.
And Juice Wave is all about good vibes msee.
For sure.
Si hata wewe unajua.
Yeah, for sure.
DJ Ken, how's your week been? What have you been up to?
Wiki yangu imekuwa blessed.
Uh-huh.
Nimekuwa uncle actually.
Oh, big up, big up.
Firimbi juu ya hiyo story, firimbi juu ya hiyo story.
Kengele ama tutafanya nini hapa?
Oh.
Accident.
Congratulations manze. How does it feel?
Yeah.
I think sasa nimezoea cause mimi ni uncle ya watoto wengi sana.
Allah.
Ah, sorry, sorry. You should write a book on how to be a successful uncle.
Allah.
Clearly you've had experience.
Tuna aim higher sasa hii.
Hey, tuna aim higher. So tunaweza tuka expect wako anytime soon ama kuna kakaje hivi?
Tunataka wetu sasa.
What do you think? How does it look?
Si lazima upate mtu kwanza.
Lazima upate mtu kwanza.
Lazima upate mtu.
Uko na mtu wewe?
Si ndio maana nasema lazima upate mtu kwanza.
Oh, sawa.
Sema kwa spotlight. Umemkuta vibaya msee, hiyo si poa. So umesema unatafuta mtu kwanza.
Lazima upate mtu kwanza, alafu tujue.
But hatuna haraka, hatuna haraka though kwa hiyo story.
Haina pressure.
Haina pressure. God's time is the best time.
Wanata kitambi inakuja.
Mse, hiyo inaitwa kukua comfortable. Uko comfortable.
Maisha ni mzuri kabisa.
Maisha ni mzuri. So what has been the highlight of your week?
Cheki hasa yule nioni, but ni sawa tu. Ni sawa tu.
What has been the highlight of your week?
Hii wiki
I'm still here. I'm still here.
Aya basi, acha tuulize Abdul wiki yake imekuwaje? What's been the highlight of your week?
I'm still here.
Acha basi tuambie highlight ya wiki yako imekuwaje?
Seso bonge.
Umesema tumekurusha kwa kona.
My highlights in Juice Wave. If you ain't juice, you ain't wavy. It's all about Juice Wave, man.
It's all about Juice Wave.
Yeah, juice, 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 juice.
Juice Wave, juice, juice, juice.
Yeah, man.
Flows in your bloodstream, huh?
Sasa uliza Kevo sasa.
That's what's up. Aya, sasa basi
Eh, bonga na Kevo.
Yaani ndio ulikuwa useme tu.
ameacha kufeel jealous, so now we can come back to you.
Sawa.
J.
What's been the highlight of your week?
The rate ya wasee wanaishia saa hii.
Hey, msee, wa.
Manze.
Your story by the way, umenifanya nikafeel, you know what?
Watu wafaa wajichunge.
Damn.
Inafaa tujichunge. We need to be careful.
Actually saa hii ukiangalia WhatsApp status za wasee, uko si RIP.
We really need to be careful. Yeah. Manze, hauwezi kosa RIP. Ukiingia story za wase, ukosi RIP. Like, what is happening?
Hadi
Na ni my young blood.
My young blood, it's so unfortunate.
Si wazee.
So, juu ya hiyo story, by the way, I'd like us to begin the show by just sending out our condolences as the Juice family to Chris Kirubi's family and friends. So we've seen that Kirubi passed.
yeah.
He has been battling cancer for a minute now. And finally, a great warrior has gone to rest.
Colon cancer. Wow.
Yeah, it's very unfortunate that we are losing very powerful people, very influential people, but life moves on regardless.
Yeah.
And we've also lost Jakoyo Midiwo to cardiac arrest. Yeah, this same week.
Wacha hizo.
Yes, this same week.
Wow, that's gonna jua.
That's how bad it's becoming. So yeah, we'd just like to send Juice family, tungependa tu send out our condolences. Pole zetu. We will be praying for the family and friends of both Mr. Kirubi and Jakoyo Midiwo. Otherwise, now turudishe sasa hype. Tumetoka kwa sad news. It's a Saturday, it's a weekend. Let's come back to our spirits.
Yeah.
Mmesikia vile kumekuwa hii wiki? Ni mimi tu ama hii wiki imekuwa na mascandal kama thao?
Siwe peke yako.
Hii wiki kumekuwa na mastori mse. Unaingia hivi Twitter, something new is trending and you're like, whoa, okay.
Usikie mimi nimezima simu yangu juu manze nikiingia online nakasirika.
Mse, unaweza kasirika, lakini at the same time it's entertaining.
Manze.
Me honestly, I find it very entertaining.
Yeah.
The kind of things that are happening huku nje, unakanga chini unajiuliza, okay, so Number one, my first question is, umse alitoa wapi guts za kufanya hii stuff? For instance, kuna boy fulani wa Kericho, a form 3 student amemada baba yake juu aliuza jogoo yake.
Yeah.
Jogoo.
Eh.
Kuku mse, kuku.
Waluya mna go hard.
Hey!
Hey.
I'm trying to imagine ile hasira yenye mtu huyu alikuwa nayo. Like he comes home from school and he's like, "Jogoo yangu haiko." Anakuuliza fadhake, "Imeenda wapi?" Ati nimeuza. Visu, sha sha sha. And I'm like, wait.
Hebu tulia. Uona madabuda yako ameuza kuku yako.
Juu ameuza jogoo. Juu ameuza kuku yako mse. How crazy is that? Like hapo ndo kwenye tumefika.
It's crazy and it's sad.
Hapo ndo kwenye tumefika.
Wow.
Like mi nauliza tu swali moja.
Yeah.
What's up with this anger issues? Like zimetoka wapi? What's going on? Like mbona wasee wanakuwa like saizi kukosea msee ni kitu kidogo kama kuuza jogoo yake? Tumefika hapo aje? I still don't get it. Tafadhali help me understand.
Life ni tricky. Life ni tricky huku nje.
Help me understand, because this is not the first story tunasikia ya mtu anaua baba yake ama hata mwalimu wake.
So,
Last week tu kuna student alidunga principal wake kichwa na msumari kwa sababu alimuitisha fee ya 7000 bob. Do you know that kid is still being looked for mpaka saizi?
7,000.
7000 bob.
Amehepa?
Eh, alihepa. Msee wewe unaweza ukakaa.
Eh, manze.
So me, my question is, what is going on? Like, what's with the anger issues? Watu online, tafadhali tuambieni. What is happening? I honestly, because in our time, what ulisikia time yetu ati mtu mwanafunzi ameua mwalimu wake ama ameua mzazi wake?
Eh.
Was that even a thought to cross your mind in the first place?
Bro, 7,000.
Thao saba. I feel like place tumefika with COVID and everything that's going on, there's so much pressure.
No. It's like, oh, yo, like, yeah, I won't blame it on COVID, man. Like, guys are just going crazy.
Why? Why are we going crazy?
I don't know.
Like, what's up with this? Because hizi ni first world problems.
Like, but, like, lakini hebu cheki manze.
Sisi we've never had these kind of issues.
Mimi sina moto. I'm sad that this guy killed the father because of the chicken, but
Manze, juu ya kuku. Kuku. Ah.
Kevo, utanimada juu nimeguza kuku yako.
Hey! Kevo anaweza akakuvunja vidole akupata hapo kwa dex zake.
Kuku.
Chorea, chorea msee, angalia mbali. Saizi wasee wako like it's so easy kukasirisha msee saizi.
Yeah.
But I think
Yeah.
So, so easy.
ni ile anger ina pile up.
Oh, ni kitu amekuwa akishikilia for some time.
Unapata? Yeah.
Yeah.
So inakuwa vitu ndogo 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 ndogo, then una switch off tu.
Yes, that's actually, that ina make sense. Yeah.
That's messed up.
By the way, hii story ni crazy. Mi nilikaa chini and I was like, okay. So imefika place unaua baba yako juu ya kuku.
Yesterday was
Interesting stuff. Interesting stuff.
crazy.
The whole week nimekaa nikifikiria hii story and I'm like, okay, me trying to put myself in this kid's shoe. Like nimefika home and then nipata mama yangu ameuza kuku yangu, tukaanza kuvurugana. Number one, in my parents' house, nothing is yours. Everything belongs to them. That is the one thing you know from birth. You don't even need to be told. Nothing belongs to you in this house.
Hakuna, mimi mali yangu ni mali yangu.
Kwa nyumba ya mzazi wako msee.
Si ama aje Bazu?
Si ndio, siku naweza umebuy.
Bazu, wewe na desk yako kwa keja madhako.
Of course, kama kuna yenye umebuy inaeleweka, hiyo ni yako.
Na si ni kuku yangu.
Oh, exactly.
That's my chicken.
That's your chicken.
Bazu, nipatie jo bypass.
Noma, noma.
Accident.
Ni kuku yako, umesema ni yako na mtu asiguze.
Yeah, that's my chicken. Yeah.
Vitu zako ni vitu zako na zibaki hivyo.
Yeah. Yeah.
Basi you know what, watu tu tuheshimiane, wazazi tu watoto tuheshimiane, everyone to stay. Kila mtu ashike vitu zake.
Lens.
Kuna lanes huku nje. Mtu atakuua juu ulikula food yake waliacha kwa fridge jana usiku. Si funny anymore. So the next story I want to go to, and I feel like ini stuff yenye ime annoy a lot of Kenyans hata kama haijakuwa ikiongelelewa. So yesterday NMS was doing trials for the terminals, the Green Park terminals, zile stage wamejenga.
Yeah.
Si unajua gava wamekuwa wakijenga stage za zenye matatu zinaenda kuchill, unachukulia huko, yeah.
Yeah.
So being one of the Kenyans who went through hell jana, jana yote, tuseme tu jana yote, nimetoka Ronga, mi nimejua naenda kuachiwa pale hivyo St Paul's. Tulishukishiwa Green Park. This is basically uko Upper Hill bado.
Yeah.
Basically uko Upper Hill. So now unashukia hapo and I'm supposed to be going to Westlands. I had to walk all the way to Odeon from what I feel like ni Upper Hill bado.
Sly na Sly. Sly. Sly ndakwambia mara ngapi?
Ebu niambie.
Wewe ni Juice Wave. Chuka tu Uber.
Sasa iko.
Pesa iko.
Pesa Otas.
Pesa utas.
Oh my goodness. But in that case, sijakuwa nikireceive pesa yangu ya transportation from Juice Wave.
But your story jo manze, like hata pia nimechiki just jela Lang'ata manze, wameka twanga jo this place manze karibu na Uhuru Park manze.
Yeah.
Hatuko tao manze saizi like sijui tutako.
Walikuwa wameblock ma stage zote ndani ya tao na hizo trucks za NMS. So my question is, do we really need is stage?
Yeah.
Because the reason why they're doing it, so they claim, is to try and decongest Nairobi CBD. But as I walked through Nairobi CBD here asubuhi after the hassle they put me through, I did not see any difference. So do you think we need easy stage? Ebu wase online mtuambie what you think. Do you think we need easy NMS terminals? Just tell us what you think. If you think it's a good idea, also give us a reason why, because a lot of people walikuwa, they were annoyed. People were genuinely pissed. Me being one of them, I still am. Anyway, DJ, fanya kenye ulikuwa unafanya saa zile.
Hey. Hello.
Love Star Music, oh you mean? We give it to them night and day.
Okay, rocking my baby in the treetop. Love so nice, and you know we can't stop. From the first touch, girl, you find the weak spot. We can love her. Monday and Tuesday we can't link up. Wednesday and Thursday we have to work so. Friday on my day, nice this fuck. Can't wait to cuddle up, so baby hurry up and come. My weekend love, yeah, yeah. When we make love all night, all day. We can love, yeah, yeah. When we make love, yeah. Me just want the week done to home and well want see you. Have a package and you know me well want give you. Check in for my base, you know when I have to go a real me. You want some wine, what a real nice trio. Me have the remedy, mixed with the energy. And the game we go play, no need no referee. Set me free, set me free. Use your loving and come rescue me. My weekend love, yeah, yeah. When we make love all night, all day. We can love, yeah, yeah. When we make love.
Sim Simma, who got the keys to my bimmer? Who am I? The girls them sugar. How can I make love to a fella in a rush? Pass me the keys to my trucks. Who am I? The girls them lock, and I we make love to precious. But you ever buck a girl with deep like a bucket? Draw for your niggle like your niggle can't stitch it. Draw for your oxen like a cow, you wanna chop it. Draw for your pickaxe like a gun, you wanna dig it. It's like a riverside up on the bank and you take it. It's like a bicycle, so you hold it and dash it. So you wash it, so you crash it. She a tell you say you grab it. Girl, she a beg you wanna ball, say fi stop it. Bad man plug in and me a move like a electric. It's like a basketball, she take time out fi vomit. We listen to me silent, we listen to me lyrics. I be the man there and me a drop it. I said, Sim Simma, who got the keys to my bimmer? Who am I? The girls them sugar. How can I make love to a fella in a rush? Pass me the keys to my trucks. Who am I? The girls them lock, and I we make love to precious.
Sometimes you love too hard. Sometimes you go too far. No, I won't want you if you need me. Real things do not come easy, no. Never been your average girl. So take time with me, take time. Baby, talk to me with some action. We could find a place for your passion. No. Cool down, someone. Cool now, please me. Cool now, sinner. Cool down, love. Cool now, someone. Cool now, please me. Cool now, sinner. Cool down, love. Cool now, someone. Cool now, please me. Cool now, sinner. Cool down, love. Love. Sometimes I want you close. Sometimes I want my space. Just know I'm gonna call if I need you. It's not my job to please you, no. Never been your average girl. So take time with me, take time. Baby, talk to me with some action. Think I got a place for your passion, no. Cool down, someone. Cool now, please me. Cool now, sinner. Cool down, love. Cool now, someone. Cool now, please me. Cool down, someone, someone. Boy, you make it too hard for me to stay here. Boy, you're making it hard for me to be your love. Love. So cool down, someone, someone.
Baby, make me tell you this, I won't waste no time, I be proceeding quick. The way you're moving lately got me feeling sick. Like say you forgotten who you're dealing with. Man, a real breadwinner, Me work non-stop. You no cook no dinner when I come back. Something wrong with ya come out from that. If me walk and leave ya, me not come back.
You're falling, but you don't wanna fall too hard. You're falling, but you don't wanna fall apart. 'Cause it might break if I give you my heart and you hold on too hard, too hard, too hard. So cool down, simmer, simmer. Cool down, simmer. Cool down, please me. Cool down, simmer. Cool down, love. Cool down, simmer. Cool down, please me. Cool down, simmer, simmer. Boy, you make it too hard for me to stay here. Boy, you're making it hard for me to be your love.
Hood boy, honey boy, one mtaa. Juu sana, yeah, you know I'm a star. Drinks on me, we gon' buy the whole bar. Fukuza hii baridi na kafry siko njaa. Ha, nivo wanashangaa. Bro, nini hiyo umevaa? Swaga bala. Nikishika mic, pale madem wana swala la la. Swala la la la, swala la la la. Ha ha ha. And I'm only getting started. Crazy, not retarded. Groupies show me love, DMs are bombarded. Anytime you see me, I be fresh out the oven. Yani hot cake, got the looks from my daddy. Phobia yangu ni kufa msoto, so I'ma go hard kama punch ya kushoto. Bonge, bonge, ongeza hewa usinyonge. Bonge, bonge, tunawapa mavidonge. Bonge, bonge, ongeza hewa usinyonge. Bonge, bonge, yeah, tunawapa mavidonge.
Okonkwo pole, nimekuja ghafla, ni vile we ukuwa umenibamba
Usijali. Ah, Femi One pia kwangu we ni msoo, kwanza vile ulituosha kuile verse ya ligi so eh.
na kupenda manze, we ukuwa mhumble legend, kwangu we ni icon.
Asanti. Ah, stori za icon kwanza weka mbali. Femi One, mukwa nimekutamani.
Okonkwo umeanza kunichocha, ni show, ni wapi uliniona?
Azi. Ah, Femi One, we unibamba kwa Instagram nikichekizo mapaja.
Eh?
Ah,
Okonkwo na kitambi utawezana?
tawezana.
Nikikupea utawezana?
Tawezana manze Femi One nikikupata nitakupenda kavile napenda tambla. Ah,
Okonkwo na kitambi utawezana?
tawezana.
Nikikupea utawezana?
Tawezana manze Femi One nikikupata nitakupenda kavile napenda tambla.
I don't even say playboy. I say play.
I don't even say playboy. I said play. I don't even say. I don't even say. I don't even say. Montana, lights up the fire. You know we getting higher. Rolling up loud, real moving quiet. Like it, then I buy it. These donkeys on a diet. Bringing all my jewels, I know I start a riot. Riding with the blicker, messing up makeup. You blowing up a phone, she ain't trying to pick up. Drinking out the bottle, I'm leaning with a model. I throw 100 racks up, you think I hit the lotto? Riding with the wolves, I ain't talking Minnesota. Shorty coming over, go and bend it over. Let me plank on it, put a drink on it. Heard you a freak, put my name on it. Montana.
Itabidi wanijue, basi weka mkono juu juu. Hey, vile na bambam police wana ubaya, demo wako vile mahanjam na misi na ubaya, koseo niite handsome, uskizo ni hekaya, Felicia na Lisa hivyo ndo mi niliwa akwaya. Tulikuwa na Pamela shule moja ndani ya kwaya, siku hizi vile na meza mara moja utagwaya, na nanringia sana flat tami hana taya, akona kila kitu kitu hanaga ni haya. Mtoto wangu akiitwa KU mtakataa, hakunaga masomo KU mmekataa, unapeleka mtoi first year introduction, baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni kuu, itabidi wanijue, basi weka mkono juu. Hey, yes you, ndovu ni kuu, itabidi wanijue, basi weka mkono juu. Hey, yes you.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Napenda life, napenda dema najidai, ati amevai kama ni luku piga white, nikamedai ako machingri mangwai na bia light. Kukata maji ni sheria, warukera inama chuchumia, hiyo ni mwiko simi umekalia, ni sherehe na itaki masheria, sheria.
Nadai mukam, kuna Nadia sheria lazima mfuate juu ya serikali. Askari sura yake wevi kaya kali kali sa lazima ufuate kodi sa kodi basha tuwezi get kozi. Corona corona tulishikiwa kwa kona na mbona unaendesha ni kama uko na kolera. Sheria pia ni wera kukata maji munajifanya Musa na nusa watoi muliomba nani ruhusa kipusa. This time tulibeba jovi buzi ndo rende hatutaacha za
Mimanga, napenda life, napenda dema najidai, ati amevai, kama ni luku piga white, ni kamedai, ako machingri mangwai, na bia light. Kukata maji ni sheria, warukera inama chuchumia, hiyo ni mwiko Simiyu umekalia, ni sherehe na itaki masheria, sheria.
Vamakamba vananilowa, ozipene katapalowa. Vamakamba vananilowa, ozipene katapalowa. Marco Polo, waimona I be on the daily. Marco Polo, waimona I be on the daily. I keep a distance, I keep a distance. Oh, I keep a distance. I keep a distance. Oh, yo, they're not ready, nah, nah, they're not ready. Step up in the place, they drop the confetti. They're not steady, nah, nah, they're not steady. I been with that KK, I ain't talking Betty. But money never rule the man. The girl them wanna do the man. Pull up in a new sedan, goddamn sue the man. I apply pressure on those that I pressure, and those that I pressure, the event guy Fisher. Mama, mama, have you noticed? I've been pushing for this. From a pocket list of raps, I've been trying to float this. They won't try to float this, but I ain't rapping for them. They won't try to float this, it's never popping for them. Drop it like voodoo, chaka chaka doodoo. From the west to the east, feeling like Zulu. Want you fulu fulu, they love the, they love the, they love the, they love the.
So saizi ningependa tu kuingia pale online to appreciate wase wenye so far wako na sisi. Naona pale Winnie Kariuki anasema Abdul Superstar, shout out to y'all. Appreciate you, baby girl, appreciate you.
Group gang.
Akinyi Abeka anasema watching and ati watching. What are those? Akinyi Abeka anasema watching and listening.
Wewe ndo umesema watching Akinyuko sawa, yeye ni asichome.
Appreciate you. Thank you. Mzee, I singe kanyagilia juu nilikuwa najua utakuja udandie hiyo story. Tunaona Lois pale pia anasema what's up, mambo mambo. Emmanuel Moga, aye, mamoto tu, the house is on fire. Na si ati ni nini ama nini.
Gang gang.
Tuna pia pale DJ Oizi anasema we are back like we never left, bro, like we never left. Emmanuel Moga. So Emmanuel Moga anasema kwa historia hizo materminal za NMS, anasema ni progress. At least hizi terminus zinasaidia and it gives some order in the city. I don't know how true that is, but let's see the other operations zenye watafanya, because I'm sure watafanya operations more.
Yeah.
Bado hawajamalizia hapa.
Tulia nachikia hapo kuna DJ Sanizzle. Amelia, I could not miss this for Sly. Oh, Allah.
Oh my gosh, I'm blushing.
Allah, Allah.
Thank you so much, DJ Shanizzle. Alafu kuna MC Bonte anasema flames on flames on flames.
Selector. Selector.
Tuko wabaya hiyo design. Selector, unasikia vile unachachisha kwa hizi streets?
Mm. Nashukuru.
Hey, mse DJ Ken, mi ndakupatia tu makofi by the way.
Word.
Hii ni makofi tu. Hii ni makofi. Unafanya kazi mzuri sana sana sana.
Nimeshukuru. Nimeshukuru.
So the question is again, do you think we need these terminuses? Like, nyi mnafikiria tunazihitaji on a serious note?
Okay, me for me, siwezi sema tunazihitaji. Solution ya ku decongest CBD ni kutoa biashara most like wasee wasikuwa wakienda huko, ja traffic yote inaendanga huko.
Hey.
So let's say msee wa hatuhitaji msee anauza simu CBD. Unapata?
Why don't you think hatuhitaji mtu anauza simu CBD?
Wakiuza mtaa tuko sawa.
You think inaweza mta okay,
Yeah. But sasa unatoka tumekata hiyo story ya msee kuamuka kwenda CBD.
yeah.
So hiyo traffic inapungua.
Honestly, I feel like mabiashara nazo kuguzwa itakuwa ngumu. What do you think, DJ Abdul? Don't we need the businesses in the CBD?
Ashasema mimi ni DJ na kumix.
Yeah.
Yeah.
Waishia.
So as me, as in like e-terminals to me, like again, mi niko na Kevo mwanzo, like business mobs ko Nairobi, like every business is in Nairobi.
Yes.
Kama ingekuwa possible ikuwe hata Kiambu ende Limuru, like business ikuwe like tuko wase wote wako na one meeting point, one exit point.
Yes. Yeah.
Kama jua
But that's because this is the Central Business District.
sasa
Even it says it in the name,
So
exactly.
Central Business
tuna decentralize.
Yeah. Yes, sir, exactly.
District.
Tuna decentralize.
Exactly.
Don't you think that would affect the economy?
Not really.
Exactly, but definitely it's going to be in a positive way.
Juu manze msako Limuru manze, kama juu unaweza piga hustle yako mtaani na get yako mtaani kwako, why should you come to town?
Yeah. Okay, yeah, you make a good point.
Yeah.
But this is the Central Business District. I don't know if you people are seeing what I'm seeing.
Me, I think that's the only solution.
You feel like that's the only
Literally manze juu
That's the only.
solution?
jam inaitwanga juu.
Still, utatoa mat tao, but kuna personal.
Uh-huh. Yes.
Wote wanaenda huko.
But acha kwanza, now that you mentioned that, umenikumbusha kitu. Do you know nilikuja kurealize there's more personal vehicles than there are PSVs?
True.
Kuna siku nimeketi hivi kwa traffic and I was in a matatu.
Yeah, for sure.
Niliangalia hiyo traffic as far as my eyes could see, and I could not spot any other matatu kwa hiyo traffic besides the one I was sitting in.
Yeah. Why? Why?
Watu kunja wako na do.
Hapo mostly also wa gari end month.
Unatembea hivi unatuma number plate zingine zinakushtua, uko like, damn. So you people really do have money. Na unasikia Kenya hakuna pesa, watu huku nje wako na hela. Msee, banko tuch, pesa
Watu wanalia tu.
Pia una do.
otas.
Look at you looking fresh. Ni venye manze sasa tuko na some technical blah, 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 mbili tatu.
But mgona vile na look fresh.
But yo, in a few you need to see this lie.
Mgona vile na look fresh. But you know what?
Hey.
Hii technical difficulty si forever. Saizi tu dakika 2 tunarudi. We will be back.
Oh, manze jo, please, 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 just give me this one. Manze nimechiki bronga mingi ndani Power Bank. Shout out to Power Bank manze jo.
Oh my gosh, shangwe na vigelegele.
Hala manze jo. Shout out to Power Bank manze jo.
That's what's up. Tuna appreciate kila msee mwenye ako online. We still want to hear your views on whether we need these NMS terminals. And if we do, give me a good reason as to why you think we need them.
Yeah.
Because personally, I don't think we do. I feel like we are okay as we are. Kama umeishi Nairobi as long as I have, you know how to handle yourself in the CBD.
Yeah. So you feel we're okay?
Personally, I feel like, okay, sijai kuwa na any difficulties maneuvering in the CBD so far. So personally, I am very okay. We do not need them. Matter of fact, without the terminals, I feel like my life was easier until I experienced what happened to me yesterday.
Yeah.
Nilikuwa naingia kwa ofisi na kanika nimekimbizwa juu tu ya hiyo lap nimepiga.
But now naona like this problem isiposolviwa pia saa hii italeta shida, because now tuna come to an era where example maybe nitakuwa na mtoi, unaona
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
mtoi wangu akifika 18 nitambaia gari, anakuja kujazilia hapa.
Okay, yes. Oh, yeah.
So we need a solution to saa hii bado.
Okay, you make a good point.
So we are not okay bado, hatuko sawa.
Bado hatuko sawa. Anyway, mimi honestly sioni kama inani affect at all, at all, at all.
Inani affect.
Inaku affect.
Inani affect.
Oh, unasikia inakusuffocate?
Ah, wapi mimi mtu wa Uber mimi manze.
Inanichoke.
Mimi mtu wa Uber.
Sorry watu wa Uber.
Yeah.
Sorry. And this is just to put it out there now that we are talking about the CBD. So there's been cases of wasee kuibiwa in town. Na saizi zimekuwa rampant. There's a gang around the 680 Hotel, Bruce House, hapo Standard Street, all the way to Jubilee Insurance City Hall, up to Supreme Court.
Yeah.
Past 7:30, usipatikane kwa hiyo barabara, my friend.
Walai.
Usipatikane kwa hiyo barabara. I feel like this is important to put out there because Kenyans, we are busy people and we are always up and about. 7:30 isikupate kwa hiyo barabara.
Sly.
There's a gang.
Nataka unipatie two nicknames of Nairobi.
Two nicknames za Nairobi. Mi najua Kanairo number 1.
Ama three. Aha.
Okay, najua tu Kanairo.
Nairobbery.
Nairobi
Nairobari.
Nairobbery.
Okay, now sasa ndo tumeanza kuona the Bari side, the Nairobari aspect of this.
Exactly. Kama uko data unakulwa manze. Watu watenje yako jo kama Sly unatembea hapo manze, unaenda stage manze.
In broad daylight. Unajua
Tunakukula si wa rasta. Kwani ama je Kevo?
kuna
kabisa.
beshtangu aliniambia ukiona wasee wamevaa earphones tao wanasikiza ngoma, si ati wanataka kusikiza ngoma, wanasikiza hizo ngoma kuconfirm that hii simu yenyewe iko.
Yeah.
For as long as I'm walking in the CBD, najua simu yangu iko cause ngoma inacheza. Like, that's the only way to confirm you still have your phone when you're walking in town.
Accident.
OJB wana earphones.
Hey, msee.
Unafikiria bado ngoma inaimba but
Kumeshaenda.
Kumbe ni imagination yako, vitu zilishaendanga.
ilishaenda. Yani hiyo ngoma ilibaki tu kicheza kwa akili.
Na ni madawa wanatumianga ama ni nini?
Nairobi watu ni wanoma bro, unaweza kuwa unasikia earphones, unasikia ngoma manze. Huyu jamaa juu playlist kwaje, but kile tu ngoma yako inafanya pause hivi. Hey, simu imeenda.
Anajua bas,
Uko ni battery imeisha ama ni nini?
simu imeenda.
Kumbe jo bazu.
Hey, mzee, if you've lived in Nairobi long enough, you know all too well.
Yeah.
Simu hutoi kwa town. Simu hautoi kwa town.
Yeah.
But now these people, hata hawataki ati simu yako ama nini, they're coming for the big things. They're coming for your money. Some of them have been coming for your safety, your security, your life. So there's a group of around 4 to 6 guys who are mugging people around that area I've just mentioned.
Yeah.
And they walk around na kisu, daga.
Kai.
Msee, ukishaekewa daga, si una surrender tu.
Mimi nishaibiwa manze, unajua mimi sina meno moja juu niliibiwa kamera manze.
What?
Wait, what? Uko serious?
Yeah, manze, ilikuwa hapo Tao manze jo, hapo Afya Center manze jo, nilikuwa na camera, these guys wakani spot tu. Wakakam to like at this haikuwa vita, like literally walikam tu wakanipiga mbao.
Ilikuwa vita. Aya.
Nika black out, nikamka asubuhi, sina meno moja, vitu zangu zimeishia. That's Nairobi.
Damn, that's Nairobi.
Yeah, that's why niko na hizo magrills kwa mdomo.
Damn. Okay, on the upside, they kind of made you, walikupatia a makeover that inakufanya sasa
Pole jo.
That's why siwezi mimi like seti maringo ati
ukismile hivi tuna melt. Ukishasikia mtu anasema si maringo, anaenda kuringa.
matatu, seti matatu, siwezi panda matatu cause of hizi vitu za wizi manze jo, like hizi yeah manze jo, naibiwa sana, so inabidi at least manze ni spend like kutoka Tao, kutoka from Lang'ata to Tao it's like 200 bob Uber manze jo, na prefer ni spend 100 bob ama 150 extra kuliko jo ni lose more than the 100 bob, no.
You've been there. Yeah. Wow. But ukuwe safe. Yeah, you make a good point. Yes. So if you can, please use Uber.
Yeah manze,
And when you're using Ubers and Bolt and whatnot, try and share your driver's information to friends and family and stuff like that.
yeah.
Nimerealize it also helps a lot na hizi stories za kuibiwa.
Lakini bado mimi nakubaliana na terminals ziko hapo hivyo.
Unaona hizo story ya terminals bado zikue.
Yeah, wewe umekataa.
So ita decongest Tao. You guys seriously think ita decongest Tao?
For me sidhani.
Mimi nasema mbona kudecongest mi juu like hata wakicongest to me napenda like your jam, that's tabia za Kenya, that's Kenya manze,
Sidhani.
Yeah, that's Kenya. We are busy people. Msee. Tuna chase hii grind.
like for sure, for sure.
Unafurahia jam?
Yeah, mimi nafurahia jam, nafurahia jam juu kuna wale wasee wajiwezi, unacheki.
Tuna grind on a daily. Yeah.
Kuna ule msana kama na njugu, kuna wale wa Crips manze wana get hustle manze jo.
Oh yes, true, true, true. Mahoka, yeah.
Na at the same time pia pale kwa terminals, kama wewe ni msem smart, kuna mashops hapo hivyo manze. Unaishia manze jo wamo, today acha nifunge kaboti kangu hapo kadogo manze, nauza ma sweets mbili tatu mbili tatu.
Yes. Yeah. Oh yes, by then niliona kwa hizo terminals wame set up.
Yeah.
There's two shops, shops, shops.
Yeah, kuna mashops hapo hivyo.
So I think once they go live, wase watakuja wa rent hizo spaces.
Yeah.
That's also a good thing.
Yeah.
Okay, that's the one positive thing about these terminals nimeona so far.
That's
Me I think italeta order tutao. Unajua
yeah.
Yes.
matatu pia zileta shida huko.
Ndo kenye pia Moga amesema, Emmanuel Moga amesema italeta some order.
Hiyo order tu, but jam, sioni kimaliza.
Huoni ukichange?
Sioni.
Bazu ni Kenya manze, like bila Kenya, bila jam si Kenya.
Sioni.
Exactly. Nairobi specifically bila traffic.
Nairobi, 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 yeah, for sure.
Tuna grind mse. Nairobians are busy people. We are really busy people.
Yeah.
So anyway, kwa hiyo story ya wase kuibiwa, please, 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 your area nimemention, tell a friend to tell a friend, tukue safe, tujiprotect na tuchungane.
Yeah.
Tafadhali tuchungane. Mimi that's my biggest, biggest appeal to all of you, tuchungane. Juu by the way, huku nje ile design yenye wase wanamadwa juu ya kitu kama simu, unapata msee alikuja kuibiwa akaanza kufight, kumbe wase wamekuja hivyo na daga.
Yeah. Yeah.
Si right, si right. No one should go down like that. I fight tu.
Mi sizi yangu ashaima. Sizi yangu jo alikuwa hapo Jamia Mosque.
Wa, aliibiwa hapo?
Sharo hakuibiwa, sikia.
Eh?
Sizi yangu aliona tu daga hivi. Akameona kupatia ete maana kwa kibeti hivi.
Eh?
Chip kwa moi. Mbio.
Eh?
Mbio, alitoka mbio.
Uko serious? Msee, mbio.
Use like ukiwa na msana na kukuibia man, usijichoche tu, unaweza tu hata kama unajua boka, unajua nini, usijichoche.
Alitoa pia nguvu ya kusonga to begin with. Usijichoche. Kweli kabisa.
Hepa, hepa. Na kama umeshikwa manze jo, jifungue tu bazu, ukubaliwa kukanairo.
Life moves on. These things happen.
Yeah.
These things happen.
Yeah.
So niko na kitu ingine hapa hivi nilikuwa nataka tuongelele.
Yeah.
So the Inspector General again this week, Inspector General Hilary Mutyambai, you all are familiar with him. He banned police officers from using social media to air their grievances. Of late tumekuwa tukiona mapolisi wakirecord ma videos on Twitter, on Instagram, wakisema vile kuna corruption in the system and whatnot, which is not news.
Yes. Yeah.
The whole Kenya is corrupt. We have learned to live with it and we flourish. But now the Inspector General came in and said police officers are banned from using social media to air their grievances. And I'm asking myself the question, okay, so what happened to freedom of speech? What do you think? Should they use social media to air their grievances or not? Because they're also human beings. Outside that uniform, their fathers, their mothers, na wanaumia, they have something to say and they feel they should say it. And they have the right to say it. So is it right that the Inspector General asked them to stop using social media? Ebu tuambie.
Kevoro unaje?
Of course, right.
Si right.
Like ukiona msee amefika social media, kumaanisha channels zimewekwa haziwork.
As you work, yes, exactly.
Unaona?
That's actually what one of the police women was saying.
Haziwork.
I'll call her police woman. She was saying she has been to her bosses more than once.
Yeah.
Hawamski, they are doing nothing. No information she puts out there ever gets to the higher ups.
So now social media was her last chance. She was actually quitting.
Yeah.
Yeye alisema ako sawa, ako radhi aende akauze maswiti kwa streets. She's okay, but she just wants to stop being a police officer. So do you think it's right that wananyimwa hiyo freedom of speech?
Si right.
Si right, si ndio? I also felt that was not right.
Si right.
That was a bit extreme. Imeenda mbali sana.
Hiyo freedom haifai kuwa selective.
Exactly.
Ni ya kila mtu.
Ni ya kila mtu. Haifai kukuwa selective. Abdul, what do you think about this story, honestly? Hebu tuambie tu.
Me first of all, sipendi polisi.
Of course, yes. Hata mi sipendi polisi. Hata nikwambie hapa kwenye nimeketi, sipendi polisi, but I feel like they need this freedom.
Like they need it, but unajua manze mi I don't know, au macops hata wakipost manze wa post hizo stuff, wase less sana watakuwa concentrated au wase like what like hasa wanatupima tu.
Yeah. Yeah, that's true. Yes, that is very true. Acha nikwambie, so many people I know personally, hata mimi, we've had very rough experiences with police officers.
Yeah.
The last thing we want is for them to have a comfortable lifestyle. Tuongee tu ukweli hapa.
But akiwa na comfortable lifestyle hata kuhanda.
But okay, are you lakini acha nikwambie, mi polisi wa Kenya, mtu ako na kitambi ingine, you can tell this guy is comfortable, but still ndo huyo hapo hivyo anakuja kuanza kukuhanda.
A pig is a pig.
Like
Sa hiyo kitambi inamekiwa na do yako, si mshahara yake.
Yeah.
the Kenyan police wamenyimwa freedom ya kutumia social media. So my ngoja, does this apply to when they're outside the uniform? Like ama akivaa uniform ndo hafai kutumia social media?
Like out to my cops was to post anything online. So manze tu ni waizi. That's
People don't even pay attention, honestly. In fact, it was ni miracle I bumped into that video.
yeah man.
And it had like what, 2 views, and it was 21 hours up.
The purpose.
That's how bad it is. Like, people don't pay attention. We don't care what it is you're going through. But I feel like the Inspector General asking them to stop using social media was a bit extreme.
They can use social media but post like ni kama tu wewe manze, like let's say umebreak na chali yako amekutoka.
Yes.
Why should you post it?
Okay, yes. Why should I post it?
Or like ka kuna ngori jiweke. Juju manze
Hiyo ni story una deal na watu wenye wako involved.
juu hata ukipost, we ni cop,
But
Yeah.
ukipost who will help you?
And then what?
Wewe ndio unafaa kutusaidia.
Yeah.
So who will help you? Unataka haiwezi, unataka views, unataka kuwa celeb na wewe ni karao. Hauwezi kuwa celeb na wewe ni karao. Unajuanga utawahi kuwa celeb. Yeah.
Hey, Abdul ako na machungu na makarau though.
Jana manze jo, jana jo manze jo tuko kwa gari manze jo tunaishia manze.
Uh-huh.
Literally manze the car was just going straight. Hakuwa na makosa.
Yeah.
This lady akaamua tu kutusimamisha. Like literally akatusimamisha tu manze. Akona madred, niko like, yo ras ni aje?
Uh-huh.
Anaita rasta wewe. Wewe unaita rasta, niko like, okay, pole mkubwa.
Eh?
Mimi ni mkubwa wako. Niko like, wow, hizi ni gani tena?
What? Are you serious?
So imagine all that commotion. Mimi nenda meeting nimechelewa.
Mm.
Ulinipatia how much? 100 bob.
Really? After all that? Ako chini, by the way.
Makarao, don't post your things, manze. Keep it to yourself, manze. Ukaka una post weni group yenye manze ya makarao.
And even if you want to post, acha nikwambie, mi vile niliiona, these people wana post hizi videos coming to Kenyans to ask us to help them. But saizi the tables zimeturn, by the way. When you look at it, the tables zimeturn. They're now asking us Kenyans, the common mwananchi mwenye yushinda amehanda on a daily, tumsaidie.
To help them, yeah.
Lakini yeye akiwa on the nini kwa hiyo kiti, msee, karao anaweza akakuonesha mambo.
Mi akicha kitu ni annoy ukutana na msee akuitisha ID.
Mhm. Uh-huh.
Yaani sikai Mkenya. Unapata?
Ati sikai Mkenya.
Sikai Mkenya.
So wewe ukitishwa ID hiyo story ukutoko kabisa.
Sipendi by the way.
For real?
Like na feeling kama hapana sikitu hapana.
Is it that picha yako ya ID iko chini ama? Because most people that is the reason why hawatakagi kutoa ID zao.
Hapana. Now the thing is, wacheki the thing. Hii ni ile story ilitumika during colonial times.
Yes,
Unapata?
Yeah.
yes.
Sifai kufunga ID yangu kwa shingo. Unaona?
Oh, yes. Okay, now I get your point.
Yes.
Mimi na asa ametunini manze jo.
Watu wako
Na hizo ma comments zenye manze. Nyo ase.
Power bank, I see you, I see you.
Ama asa kwa ma comments manze na kama niambia na rada manze jo. Au Kenyan police manze.
By the way, hebu tuambieni.
Wako aje manze? Ase do you love Kenyan police? Munapenda makarau wa Kenya? Hebu nipeleke.
What do you think about Kenyan police?
Yeah.
Tuambie. Like, mnaona kama wana serve and protect ama they're doing completely opposite?
But pia but hebu check, hebu niambie manze, uko kwa shida manze, loke kuna mrasta fulani mtaani amepatikana na shash ama those things people do illegal things.
Uh-huh. Yeah.
So manze, karao afuate hiyo justice akupeleke ndani bila bribe ama achukue bribe. Hebu niambie.
Wa umenieka kwa hot seat.
Okay, like I said, Kenya, we flourish on corruption.
Wewe.
Mimi nitakupea bribe, bro, safi.
So you will prefer bribe?
Yes. That is how we work in this country.
Ay, ay, ay.
Then don't complain. Then don't complain.
Ah, okay.
Yeah. Ama cops manze, tutasema macops ni wabaya, ni watuibia, but we are always on the wrong. Sasa unataka fanya kazi yake, na kifanya kazi yake inakuwa noma.
Okay, yeah. Inakuwa noma. No, but vile tu nimesema, tuna thrive on corruption. That is how we've been taught to survive in this Kenya of ours.
Yeah.
Na hivyo ndo vile iko, na hivyo ndo vile itai change. Which reminds me, umesema hiyo story ya Shash na Karao, nikakumbuka tena tu this week. Hey, this week sikumekuwa na maneno. Kuna Karao amepatikana na vela worth 120 bob.
Karao.
Akifanya nini?
Karao. Like si ati alichukua kutoka kwa msee, alikuwa amezibuy like vile sasa hizo zitamsukuma for the rest of the week. Akapatikana.
Karambrika na shash.
Karao amepatikana na shash. Tell me the irony in this, msee.
We.
Wait, wait, naye alimpata.
Good question.
Karao mwenzake.
Unajua nilikuwa nasoma hiyo story and I was like, mbona mjatuambia nani alimpata? Jeni Karau, nani anampata?
Manjegi wa sanse wa kwende.
Hey, hii Nairobi kuna maneno. Hii Nairobi iko na story sana. Naona pale hivyo Powerbank amesema big up G na ametokea love hearts ziko na moto.
Niko sure hiyo big cheki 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 power bank. Ukituma big up a G, useke love heart. Weka moto. I think hiyo ni yako Sly. Hiyo si tu Bazum.
Ah, hii si ya huko.
Hiyo si yetu.
Oh, ni yangu. Okay.
Hiyo ni ya Sly.
Powerbank, I will take it. I will take it. Blondie in the Dark anasema, Dolly boy, say my name, Dolly. I don't know who she's talking to, but it's definitely not me.
Ajasema Dali, amesema Dooley boy. Dooley boy.
Oh, Dooley boy.
That's me. That's the gist.
Forgive me, forgive me, forgive me.
Shout out to Blondie.
Team Gist.
Yeah.
Hey, I'm say, hey, social media, we are on fire. I'm say, everyone is about us. This is very impressive. This is very, very impressive. Msee, Nairobi. Again, tunarudi kwa stories za kumagiwa, but this one has to be a funny one. Ushaikoniwa? Tao.
Kukoniwa.
Kukoniwa.
Ah,
Ushaipata na conman tao akakukon like mpaka ukaingia box wakakutoka wakaenda ukabaki hapo unakaa fala.
Mi ndo con man.
Ni walijaribu.
Eish. Haya ndio hiyo. Amejistaki, amejistaki.
Mi ndo nawa con.
Tutaweka uso ya Abdul kwa poster tuseme, if you see this man, run.
Wanted.
Run and don't look back.
Karibu Kenya, karibu.
Umekoniwa DJ Ken?
Walijaribu hawakuweza.
Walijaribu hawakuweza.
Hawakuweza.
So mi niko na story. This didn't happen to me. It happened to one of my male friends.
Yeah.
Tujibaba.
Alikoniwa, hebu nipeleke na rada.
Alikoniwa. So mse anatembea tao, akakutana na kimanzi fulani.
Yeah.
Painting, mali ni safi, akampatia flyer akamwambia, hey, by the way, kuna form fulani tunatafuta ma presenter, ma news presenter, ma anchor, and we're just looking for men.
Yeah.
They have 3 slots, but now they want to like kufanya some sort of audition for now the 3 men who will be picked for these 3 slots.
Yes.
Yeah.
Akampatia flyer, akamwambia wapatane building fulani iko huko hivyo Upper Hill.
Uh-huh.
So she talked to like a bunch of guys, because this friend of mine was telling me sasa hiyo siku yenye alienda alipata ni wase wengi, like over 50 men, tujibaba tukubwa, watu na vitambi. People are there, wako very serious, wamekuja for this presenter job.
Yeah.
Aya, si wamedress in their nice suits, they look nice, fresh and clean, smelling good. Wodem akatokea. So the moment they saw the lady, watu wakatulia because they didn't know what was going on. Number one, this building, part of it, the from like the third floor kwenda juu haijamalizwa. It's a building under construction. So now huku ndani first floor si wakaingia wakaona kuna setup ya meza, there's cameras, there's whatnot. It actually looks like a media house.
Yeah.
Wase wakaona, ah, form imejipa. Watu wamekuja hapa in their best selves, bear in mind. Huyu mse amechoma fare, amecancel maform zake for the day, juu anakujia hii job ya presenter.
Yeah. Wow.
Wase wamefika pale, wameingia moja moja, wakaambiwa kwanza, before we start auditioning you, tunataka mwende kwa the top floor, the last floor, and then you just jog, mjog to around.
Yeah.
Wakaambiwa, before you go up jogging, we will require you to remove your clothes, like your pants, your shoes, your socks, so you yes, your personal things.
Your personal things.
So I was like, okay, my guy, was this not a red flag for you?
Eh, eh, eh.
You're coming in for a presenter audition na unaambiwa utoe nguo. Like, how are those two things connected? I still don't get it.
Kwani ni ngwati?
I honestly do not get it.
Ama ni ya sports.
Nikamuuliza, wewe in your right mind, in your adult mind, didn't you feel like this was a red flag?
Yeah. Yeah.
Mnaambiwa mtoe manguo mkajog.
Kwa the top floor of the building. So these guys wamebaki hapo na boxers and vests. People are looking hella funny, I can imagine. Hey, watu wameenda huko juu, wanaume wameanza kujog, wamejog, wamejog, wamejog.
Yeah.
Huko kwa hiyo building yenye haijamalizwa, the part of the building yenye bado iko incomplete. Wase wamejog, wamejog, wamejog. Hey, wamejog for like 2 hours, hawaoni mtu, hawaitwi.
Damn.
Hawajaona hata mtu mmoja akiitwa ati anaenda kuwa audition. They're still all 50 of them in their boxers jogging.
Yeah.
So now they wakaamua, hebu ngoja kwanza tutulie. One of them decides to go downstairs to just check what's up. Bro, sema butwa.
Yeah.
Sema butwa.
Butwa.
Kulihamwa.
Hii time wamekuwa wakijog, these guys walichukua manguo zao and their wallets and their everything, wakachukua makamera zao na mameza zao wakaishia.
Yeah.
Like, hawa watu wako kwa building yenye iko incomplete. They don't even know who owns the building. They don't know anything. They're just there in their underwear and robbed.
Wow.
Karibu Kenya, karibu Kanairo.
This is the Nairobi we are living in.
You have to be creative to survive.
This is the Nairobi we are living in. And then another form of conning, the most popular one, I am sure everyone in this room has experienced hii hapa. Hawa wasee wa jela wakikwambianga ati yo umeshinda sijui pesa inakaa aje.
The text messages.
Yes, the text messages. Do you know, jana, just yesterday, that's actually why nime bring up his story.
Yeah.
Jana, nikiwa naenda home, nikapata message. And then saizi ni kama wamechanuka. So now the message inakuja na jina, 'cause unakumbuka kitambo ilikuwa inakujanga number. So
Yeah.
Number, yes.
now the message inakuja na jina and the name was Inuka. Alafu unajuanga vile hizo ma messages za Safaricom nini nini, you can't reply.
Yeah.
So now they've also initiated that. So you can't reply to this text. And then the text was saying, "Congratulations, you have been selected to be one of the winners at Kameme. Just claim your 300,000 shillings now by paying 100 bob to a paybill number and the account is Kameme." And I was like, okay, so number one, there's no competition I was going after. Who just gives you 300,000 hivo hivo kimalamala? And then number two, who tells you to pay some amount of money to get your pesa umeshinda? Do you know if there was the reply option, ningewaambia toeni hiyo 100 bob kwa the 3,000 300,000 na munitumie the rest. Ni vile tu waliblock pia isinge reply.
Wanakuwa na matusi mbaya mbaya. Wakikutukana.
Hey, mse, hawa wasee wamechanuka. Like the first time nilifungua hii text, I was actually convinced I have won some cash until I got to the pay 100 bob. And then we've also seen this with people when you wanna offer wasee jobs.
Yeah.
So you've been told, ati, oh, there's this position, we're looking for these people, nini nini. And then they ask you to pay a certain amount of money so that you can get shortlisted for now ikazi. Watu wanalipanga do on a serious note. People actually pay cash. Me,
Lakini aso ulipa ni watu ushago.
no, imagine hata si watu wa ushago. Let me, acha sasa nikuchekeshe.
Bazu, bazu, bazu.
Kuna msee amekoniwa hii stuff more than once, three times actually. Msee Instagram amemapproach ati, "Oh, we'd like you to be our brand ambassador."
Instagram, guy.
Nikamuuliza, number one, my friend, how many followers do you have on Instagram to become a brand ambassador? You have 500 followers and these people are reaching out to you to become a brand ambassador and you feel like this is a serious
So mbili.
Unachukua sana koni wangu ni wasa wa matatu.
gig.
Kaona pana matatu na koniwa.
Yeah.
Again we say maze. Hii form ya terminal nyose mnaonaje? Hii story ya conman maze hata sikisikia tu bazu.
No, ebu unajua nini, wase online, just tell us your experiences.
Check it.
Kama umekoniwa, what happened? Just please tell us.
Sly manze jo. Uta get text from a number, from a number.
Yeah.
Kama haijaandikwa M-Pesa. How mbona reply hata? Ni namba imekutext 0700 whatever 0.
Na ukaingia box.
Wewe ni ushago.
We ni wa ushago. But sasa unaona Abdul, kitu kama hiyo text yangu ya jana ya Inuka. Number one, imekuja imeandikwa Inuka. It's not a phone number. And then number two, I can't reply. Making it a bit more serious and believable. Sasa imagine ningekuwa mtu mshenzi nitume pesa kwa hiyo paybill. You can imagine how many people waliingia hiyo box. You can imagine.
Wasikia, kuna comment mingi hapa hivi YouTube. DJ Ois, unalimaliza. Ati aliget your call.
Ali get call.
Akamuuliza, umeshinda kula maragwe na ugali unanipigia simu.
Huh?
Hey, Bazu, mpate bypass, mpate bypass.
Kwisha, kwisha.
Accident.
Hey, maconmen.
Ai.
Maconmen hizi streets wako hustle.
Nywase, huko mtandao, mshekoniwaje? Mshe.
Mshaikoniwaje? Hebu please tupatieni experiences zenu za kukoniwa.
Hey.
Na kama uliingia box, tuambie ni nini ilifanya ukaingia box. Because I feel like kama umeishi Nairobi, ndo uingie box, hao watu walikujaribu design nyingine hakuna.
Lakini mshekon mtu kwa dunda.
Ushaikon mtu? Oh my God, kama ushaikon mtu pia tuambie. Hebu tuambie yako.
Mimi nilikuwa na punch.
Nikamwambia tu kitu simple. Bazu ni aje? Si unanijua? Khalifa, tunajua. Fanya hivi, mimi na punch. Na remember tu tuso ni baijo manze mzinga. Mimi hata Bob sila. Salipo ya tuso. Mimi nikapata fare kwenda home.
Wow. Apatiwe makofi huyu. That one was Na ukaishia home.
Na nikaishia home. Nikaishia home.
So my question is, hii mzinga alikuwa na expect mkunywe na yeye ama?
Yeah. Mimi sikujui.
Aujui mse.
Na kama na punch na kupatia punch yangu nipe tuzo, kwani wewe ni nani? Reason.
Wa!
Reason up.
Mse, wewe by the way, I don't even know what to tell you. Tafadhali wase online, tell us your conning experiences. Kama ushai con mse pia kama Abdul hapa hivi. Na kama ushaikoniwa, tupatie experience yako and tell us ni nini exactly ilifanya ukaona hii ni red flag, ama kama uliingia box tuambie ni nini walisema ikakuconvince.
Yeah.
Alafu nimekuja kunotice kitu na maconmen. These people wanakuanga smartly dressed. You cannot for one second doubt him.
Yeah. Yeah.
You cannot for one second doubt him.
Yeah.
Mimi ni experience.
Like, ni experience.
Niko nayo.
Hey. Mse, au maconmen ile look wanakuwaga wamepiga.
Kevo shaibiwa Kevo?
Sikuibiwa, alijaribu.
Alijaribu.
Oh,
Alikuwa amevaa suti.
Hebu tuambie alijaribu aje.
ningekwambia unywe hiyo dread saa hizi.
Hebu tupatie hiyo story. Tupatie hiyo story. Alijaribu aje?
Nikutana na msee amevaa suti manze jioni.
Yeah.
Kaniambia wewe ni aje? Nadai kubuy credo ya ile inaitwaje?
You.
Orange.
Uh-huh.
Orange or something.
Yeah.
But sasa hakuna shop.
Hakuna shop.
So buy na pesa. Pesa yako.
Pesa yako.
Wa? Shaka.
Si mimi nikamwangalia zile za buda ni aje?
Makosa.
Najua ameshikilia chwani kwa mkono.
Makosa. Ako ready kukupa ichwani.
Hakuna chwani. Ananiambia sana buy nikimpatia. Akinipatia. Si mimi nikamshow ni aje? Mimi sijui procedure na kuangaje.
Yeah.
Akaniambia ni aje ndakupatia manamba ufi.
Ufinye.
Ufinya.
Nikasema naweza finya hivi aclean M-Pesa yangu.
Yes.
Nikamwambia buda, nimepita hivi, nimecheki shop pale, so buy.
Yeah.
Unajua msana nitusi.
Are you serious?
Ai,
Aliona huyu ni smart sana.
na amevaa suti.
Sasa ona. These people are usually so smartly dressed. You cannot for one second fikiria huyu msee ni
Yeah. Yeah.
Oh, msana nitusi mbaya.
con. And then there's this other one, amenipata twice.
Yeah.
A con man in town.
Yeah.
So this guy, the first time we met, yes, the same person.
The same person.
The first time we met, tulipatana pale nyuma ya archives, hiyo kataski zinakuaga hapo.
Yeah.
Yeah. So he comes and tells me, "Hey, madam, sasa." Nikamwambia, "Poa sana, mambo." Ati mimi naitwa jina fulani fulani na nimetoka nini, aliniambia ametoka Nyeri.
Uh-huh.
Alikuwa na mamzigo, yes, you could see ni msee mwenye ametravel ukweli.
Yeah.
Lakini akaniambia, so mtu mwenye alikuwa anafaa anikujie town ashiki simu na nimejaribu kumpigia mpaka simu yangu pia mimi imekufa. Unaweza ukanisaidia na simu yako nimpigie?
Allah.
So I think he expected me to give him my phone, like, shika umpigie alafu apotee. Nikamwambia, sawa basi, nipatie namba. Ati, oh, sijui namba offhead, si tuende kwa ile duka pale ni charge simu alafu ikipata moto kidogo tu. Mi nikakuwa like, okay, since I'm not rushing to anywhere, I have the time to see kwenye ujinga ya huyu mtu imefika.
Yeah. Yeah.
Tuende.
Uh-huh.
Tukaenda kwa shop fulani hapo hivyo ya makeup, akaekewa simu kwa charger, tumekaa tumepiga story. So ni mimi, yeye na some other chick mwenye anauza kwa hii shop.
Je.
Tumechapa chapa story nini nini, tunakaa chap, tunajuana. Simu yake ikaingia 2%. Akaingia akachukua simu yake akaniambia, "Ah, ndio hii imewaka sasa, unipatie basi simu yako."
Yeah.
Like, he's so insistive on me giving him my phone. Like, I hand it to him nimpatie aeke namba.
Ulimpea?
Nikamwambia, fanya hivi, andika hiyo namba chini tupige nikujaribie saizi mwenyewe. Aliona hapa hivi na Esther toboa. Ati, ah, hata ndo huyu amenipigia. Alafu anachukua simu akitokaga akienda. I was like, tukaangaliana na huo dem, huo dem akaniambia, nilikuwa najua kenya anafanya. And I was like, yes, nilismell. I smelled him.
Yeah.
The second time nikapatana na umse with the same story 2 months later. Nikamwambia mse, unajua this is the second time umenikujia. Alikuwa na aibu, he walked away.
Kai.
Imagine, he walked away. Alikuwa na aibu. And then my most recent experience with a con man. Now they're getting smarter. They're coming in with bitcoins.
Bitcoin.
Jina mzito. Bro, this guy, I met him on LinkedIn.
Allah. Yeah.
Ile tu kimchezo mchezo nikasema, ah, acha ni apply. They're looking for, they called them, I don't know, something sales. Nikasema acha nisikie kenya watu wanasema. So now see this guy akanipigia simu, tukaanza kuongea mpaka tukaset up a meeting date. And then now kenye ilinipatia the first red flag, we met at Pepinos, not their offices. And he claims they have offices in sijui Upper Hill wapi.
Yeah.
Me, I was not rushing anywhere. Aki, sijui ni kukuwa idle na kuaga idle. I actually give these people time.
Nikuulize.
I listen to them.
I ask you, nikuulize.
Yeah.
Pepinos Ni alibuy ama no alibuy?
Imagine he did not even buy us drinks.
Ah.
Hata soda ya 50 bob. Hakuna. He can't spend his money for anything.
Unataka drinks? Thanks rada. Kuna form October 10th.
Oh my goodness.
Kuna form October 10th.
Hii form, acha tu niwachanue tu hii form. Hebu waambie.
Tupeleke na rada, tupeleke na rada bazu, tupeleke na rada. Mimi nataka wewe uambie juu nakuona huko vibaya.
Okay, mimi kusema ukweli, kama unataka tu ku have a good time, you want to meet new people, you want to meet Fireboy, unataka ku meet the Juice family, 10th July tutakuwa pale Ngong Racecourse. And guess what's going down? Fireboy will be in Kenya. Woo, shangwe na vigelegele juu ya hiyo story. Fireboy will be coming to Kenya. He will be doing a concert at Ngong Racecourse and it will be live.
Manze.
So, Juice Wave, since tunajali mafan wetu, maviewers wetu and everything, we would like to give you tickets for free.
Free tickets, not just one.
Free tickets. Na ni nyingi, ni nyingi msee.
Yeah.
Like, we have so many tickets to give away.
Yeah.
It's amazing. It's crazy. So the only thing you have to do to get this ticket is ufanye the vibration challenge.
Yeah.
Just record yourself dancing to the vibration track, show us your moves. Na huku nje kwa hizi streets kuna talanta msee. Kuna talanta ingine mbichi yenye inahitaji kugundulika. Tuoneshe hiyo talent uko nayo. Kuja utuoneshe what you can do. The first runner up will be getting the VVIP ticket. Abdul, do you know what this means?
Yenda kona nyamba area moja vina Fireboy kwa area. Mimi nitanyamba manze, mimi nakuja. Kwa hiyo story Kevo leo, yo, tunafanya vida.
VVIP. By the way, leo tunafanya hiyo vida ya nini?
Si ndio?
Hata si by the way tunafanya hiyo vida. We are also doing your vibration challenge. And then the second runner-up will be getting a VIP ticket.
Mbaya. Wala.
He'll still be in the same vicinity na Fireboy, lakini si kama ule mzee wa VVIP.
Uh-huh.
And then we have third runners-up. Atakuwa anapata 2 regular tickets, meaning you can bring over somebody. Pengine best friend yako, pengine bae wako, have a good time. And then we have,
Do not bring sand to the beach. You meet the sand there. Yo kupata tiko kama na mabazu, kama na sister yako.
okay, you know what? Kama na sister yako, akuje apatane na watu wengine.
Ama uchukue mimi.
Ukweli. Umeongea kama watu wa 10.
Yeah.
And then we have 4 regular tickets for 4 lucky trials. Imagine tunawajalio design.
Lakini manze jo mimi hata naambia CEO manze. Hizi hey, tunapata 4 tickets manze, ukam just for
4. Juu umejaribu. Yaani juu tu umejaribu msee.
Alafu check mimi nataka niambie wasee manze jo. Ukikam fanyeni hivi manze. Say comments manze. Nataka tu niambie tu ni ushaikoniwa aje, ushaikoniwa aje. The best comment manze jo mimi napata msee tiko.
Yes.
Personally kama Abdul napata tiko manze jo.
Tafadhali. Tuambie, like ile yenye ulikuwa tu like, hey, msee.
Ushaikoniwa aje like
This is top tier con work, conmanship. This is top tier conmanship.
hey. Bede
Wasakuliwa fea sana koniwanga.
By the way, wewe ni njia moja ya kukoniwa. Hebu nikuulize, ukirudishiwa fare excess kwa basi, kwa matatu, unaweza rudisha?
It's in conmanship.
tuseme ni bless.
Amekubless, so tunaihesabu ka blessing.
Kwa rada daro.
Yes. Thank you.
Yeah, manze jo.
Thank you. Nimeacha kufeel guilty juu ya hiyo story. DJ, do the thing, do the thing, my guy, do the thing.
Yeah.
Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Yeah. Yeah. Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Uhuru Gardens tuko jaba, wengine wako miti, zetu ni majaman, zenu pikipiki. Leo tunaenda Kanan, beba zigi mingi, kakuna mamadam, beba sidi mingi. Ni mimi hapo back left, paparazzi wanaifanya ngumu kufanya usherati. Nakumbuka kabla nifuge manati, nilikuwa na wakunywa na ile koloni ya Versace. Siku hizo backseat ilikuwa love seat, smooth na manual unafikiria ni automatic. Tint kwa window muadhara ndo hatutaki. Hapa perfection tunaifanya bila practice. Mbele naona success, nafunga hat-trick. Mi ndo the chef kwa hicho itisha hapik. Tangu tuingie kwa hii mchezo si ndo heartbeat. Nairobi City tunairan kama athlete. Dance tusijali, hatukujudge. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Usijali, hatukujudge. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo.
Buda form manzi suchoche sherehe leo tupige kelele rauna jipo mwenye asuni chama kona ndo tukiwashe tupepe tukate maji leo tulewe webazu cheza kama wewe trio cheza kama wewe cheza kama wewe cheza kama wewe webazu cheza kama wewe trio cheza kama wewe cheza kama wewe cheza kama wewe webazu cheza kama wewe.
Trio nacheza kimimi, ngamin sipimi, na kauna daimoshi utazivuta kute chimney. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma chingli, naeza shika jag na kanudhu skie tifi. Nacheza kiroro, nacheza kiwingman, naeza fika soko, nishike kijiba, turirime mdagi meditation na kififa. Shukisha kibandas kichapodondo inaza jipa, rada na madenge, vuta hizo matenje, usichomange kamenje, uskini kama wenge. Naza nyonga sana mkono anze kumez gwembe, manzaka kivana snapigana tu vijembe, peleka na mtrr, peleka na mtaratara, usilete pa machur, manguna vitu chora chora, mute kama prr, mamtokwan kama princess, magalani wopengwa pa kuposti wako Pinterest. Form, manzi suchoche sherehe, leo tupige kelele, rauna jipa mwenye, asuni chama kona ndo, tukiwashe tupepe, tukate maji leo tulewe, webazu cheza kama wewe, trio cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe, webazu cheza kama wewe, trio cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe, webazu cheza kama wewe.
Girl, you dey ginger me, you dey confuse me, you no get my love. Girl, you dey ginger me, anytime, any day. You dey confuse me, girl, you dey ginger me, you dey confuse me, you no get my love. Girl, you dey ginger me, anytime, any day. You dey confuse me.
Oh yeah, pass the jollof, jollof on the jet. That party jollof, jollof on the jet. I can't get enough, jollof on the jet.
Funny boy, bust up my head. Bakora fimbo mechi mechi kali vile keto na kachakaza. Kunya chaga boko boko ni vilio ya neno kunyamaza. Yeah, you turn good man to be bad man for your lover. Yeah, you wanna eat, I go give you cucumber and my cassava. Yeah, katoto soft, kuna kipili, basi nichune, yote michili. Kula baga, nilete pili. Acha simata na shawa unekere. Baby, you don't know that you're the one who live in my soul. I want you to know I will never let you go.
Oh yeah, pass the jollof, jollof on the jet. That party jollof, jollof on the jet. I can't get enough, jollof on the jet. Jollof on the jet. Make you pass the jollof, jollof on the jet. That party jollof, jollof on the jet. Me, I can't get enough. Jollof on the jet, jollof on the jet, jollof on the jet.
Mapenzi ya moyoni mwangu joto baridi yanapeta kwenye hali kaidi, ndo maana acha mtori nikupe nyama, nikupe nyama kuniumizaga wala mie sizimi, wanipende nidekeze maiji, ndo maana chiti kidogo nikupe lana, nikupe lana. Oh my, oh na ukinikosa never feel shy, welcome na mizuka ya mapenzi haya. Oh no, yeah. Oh my, tena usijaribu mimi nitadai kunichezea kuniacha hiyo kitu mbaya. Oh no, yeah. See, I got all the eyes for you, and I wanna put my hands on you. Me, I cannot do anything bad to you, but I can do anything bad for you. One number, one number, oh, one number, one number, oh, one number. Oh yeah. Nishakupa one number, one number, oh, one number, one number, oh, one number. Oh yeah.
Go. Do me nice, do me good, do me well, judgely. Now you are the best, and now you be my remedy. Give me good vibes, give me positive energy. Me, I can't ever, ever leave you for nobody. Yeah. Salema, yeah. Go yeah. Malada, yeah. Give me some, yeah. Come and play. Just shit like every day. See, I got the eyes on you, and I wanna put my hands on you. Me, I cannot do anything bad to you, but I can't do anything bad for you. I got all the eyes on you, and I wanna put my hands on you. Me, I cannot do anything bad to you, but I can't do anything bad for you.
One number, one number, one number, one number, one number. Oh yeah. Nishakupa one number, one number, one number, one number, one number. Oh yeah.
My baby, my Valentine. Yeah. Can I you to make you my temperature the rise? If you leave me a good time, I swear. You I like the oxygen I need to survive. I'll be honest. I'm loving the thought of me. I am so obsessed. I want to chop your heart. Nobody dey back at this feel. Open up, make I see you. Yeah, my love, one thing, thing. Me make a bad man sing. Oh,
Pounds and dollars I go spend for your head. Talk all they want, I don't care what they said, 'cause your matter. Now you my con they carry for my head every night. Now you I want to carry to my bed, oh no no. Don't tell me no, no, no. You can be my partner, never ride it solo, no. And we got no one lucky, no need to party, whoa. I'm feeling what you're doing, oh yeah, baby, gotta go, gotta go. Oh, no, no. Your body, they back at me, see, open up, make I see, oh. Now you where they got my fancy. Don't they do me Yankee panky, oh no, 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 no.
Just a minute ago, I was thinking about you, Leo. I was thinking about you, Leo. I was thinking about you, Leo, Leo. Just to let them know hawafiki itakoteo, hawafiki itakoteo, hawafiki itakoteo. No, no. It must be your smile, ndo linanifanya, ndo linanifanya naweweseka moyo. It must be your love, ndo linanifanya, ndo linanifanya nakuwa poyoyo. Bebe macho macho pori wapoteze, nikupe sukari jinomele, kachumba kachori jinogeze, baba baba inoge. Nobody loves me like you, like you do. Love you like I do, like you do. Love me like you do. Oh yeah, yeah, yeah.
'Cause nobody girl love me like you do. Oh no, love you like I do. Oh no, love me like you do.
I really wanna tell you how my day went.
How my day went to spend the weekend, babe.
Really want to spend the weekend. I for sure you this thing I'm feeling, but
Oh yeah, but I don't really know you that well.
I really wanna kiss you in the face, babe.
In the face, baby.
And maybe every other place, baby.
Every other place, baby.
It be like say I don't remember, say I don't that well.
Say I don't really know you that well.
Eh, eh.
We can go there if you want to, but me, I don't know why I think I love you when I don't really know you that well.
If I, oh no, eh, eh.
We can go there if you want to, but me, I don't know why I think I love you when I don't really know you that well.
If I, oh no,
I'm too polite to insult your intelligence. Why do I believe that we have met? Maybe not in this life. Time's frozen for a second, so I'm thinking tonight we break the ice, or better still, we can set it aside. Temporarily, my temperature is telling me that you got me so hot, stuck, girl, there is no remedy. But you don't know me well enough to reply. And I don't really know you that well. It's funny, you have something in your teeth, but would you try to stop me if I want to take it out? 'Cause you don't know me properly. Girl, I think you're lovely, but you turn this bad boy into a busybody. I see you're too busy for me.
yeah, right.
Or maybe I'm just busy for me. Nah. Will you call me when you're ready for me? It's crazy, baby, how I don't care at all that I don't really know you that well.
I really wanna tell you how my day went.
How my day went to spend the weekend, babe.
Really want to spend the weekend. I for sure you this thing I'm feeling, but
Oh yeah, but I don't really know you that well.
I really wanna kiss you in the face, babe.
In the face, baby.
And maybe every other place, baby.
Every other place, baby.
It be like say I don't remember, say I don't that well.
Say I don't really know you that well.
Eh, eh.
We can go there if you want to, but me, I don't know why I think I love you when I don't really know you that well.
If I, oh no, eh, eh.
We can go there if you want to, but me, I don't know why I think I love you when I don't really know you that well.
If I, oh no. So you be my controller. See me, see this parola. I just wanna come home to you. Spend every night telling bad jokes to you. Be my boyfriend, I'll be up in my boyfriend.
So vile tumewachanua hapo hivyo from your Fireboy, that's what's up, that's what's up, that's what's up, up, up. 10th July, Ngong Racecourse is the place you want to be.
Yeah.
Hebu ambia wasee wenye sasa wanaona ni kama they're too bougie to dance the vibration challenge and get a ticket, how they can buy their tickets rather.
Regular jo ni 1200 jo, VVIP manze jo ni 45 bro. Now that's the hiyo ni this month.
Hiyo ni this month.
Next month inapanda bei.
Kwa sababu sasa form iko nearer.
Like ujamanze jo ase wako rada, like huyu ni Fireboy mnajua.
Demand ni high msee. Don't miss out.
We still have our Kenyan artists which right now we can't reveal what watakuja, but ndovu ni kuu.
Wa, bado hatujawasema. Ni kumoto, is kufire.
Manze jo,
Msee, it's gonna go down. I can imagine.
you gotta see this manze, you gotta see these people manze. But heads up manze jo, kutoka na DJ Vizi.
Of course.
Kevo manze vile ana mixing the ones and two, Kevo atakuwa area manze jo, Sly atakuwa area manze, mchiki amepiga luku yake kama kawa kama dawa. Mimi ndako area ni wa con.
Of course. So kaeni rada pia.
Juu mimi ndo con man. Yeah.
Kaeni rada, kaeni rada. Tushawaambia, tushawaambia.
Yeah man, so manze tuko tunaambia jo manze jo, what's your worst ama funniest experience through conning manze jo? Msee anza niambia the funniest thing manze ashakoniwa aje.
Yes, tuambie.
Mimi napata tiko manze jo.
Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo.
Yeah. Yeah manze.
Straight from the horse's mouth. Give us your craziest, your funniest experience na kukoniwa.
Yeah manze. Yeah.
And you just might win yourself a ticket to the Fireboy concert.
Yeah manze jo. And a free Juice Wave t-shirt manze jo, or a cup manze jo.
Oh my gosh. Acha nikwambie, me I love the Juice Wave t-shirts.
Yeah.
Hiyo ni t-shirt moja naweza nikavaa, nifue usiku.
Umeona yellow kwanza?
Eish.
Mimi napenda yellow.
Same.
Yellow.
Mimi naweza nikaivaa leo, nifue usiku, nivae kesho asubuhi.
Yeah. Manze.
So yes, please give us your funniest experience, your craziest experience with conmen. Na pia ka ushaikoniana kama Abdul hapa in the house, tell us how that was like.
Brother nishakoniwa.
Ushaikoniwa. Oh my goodness. Msee.
Pogo alipata poguzi.
Hebu tuambie, how was that?
Okay manze, pia mimi manze, apart from media entertainment, I also do food stuff, Swahili dishes manze jo, niko na shop tao around Jamia Mosque. Manze come tu lakini usikam kunikon. So manze, this guy amekaa manze. This guy ako na alipaka hapo gari yake manze. This guy ako na swag, literally ako na swag, amevaa suti nini nini marashi.
Amekuja na gari.
Amekaa na gari amepaka hapo kando ya shop.
Damn.
So this guy akaniambia, "Bazu, uko na credit ya tonga thao?" Nikamwambia sina thao. Akaniambia uko na ngapi kubwa? Nikamwambia niko na 500 Safaricom. Akaniambia je, nipatie ka tatu, that's 1500.
Yeah.
Akaniambia nimpatie packet ya nini ya maji Dasani.
Yeah.
So nikampata packet ya maji, akaniambia nipatie tongaje mandazi kama tano, nimpatie chupa maziwa hivi ni nini. Nikasema huyu msee anakaa, this guy's about to promote me today. Mimi nani? Mimi natoa tu.
Business is booming. Aki, you're at your most vulnerable.
Mimi natoa tu. Mimi natoa tu. So mwanza akachukua keka kwa gari. So me I can see the car literally, it's just over there. So najua this guy is here.
Yeah.
But sasa shop yangu vile iko, mi nimefungiwa shop.
Yeah.
Like I have to go round for me to get to where he is, man. So this guy amebuy, so I'm like, oh, this guy, the cologne, the watch, the look, the bands.
Oh, okay.
Sana zoza. Hey, Khalifa nani? Huyo jamaa kanambia kiasi jota chukue do kwa gari.
Oh my God, this is funny.
Huyo msee alinihamisha.
Are you serious?
Aliingia kwa gari literally nikamwona akienda tu.
Eh? Whoa, kwa serious.
So that's the best.
Ungemfuata or anything sasa hadi.
Saaje mwanzako ndani ya gari manze.
Na wewe uko kwa miguu. Ay, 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 ay. Aki, I'm so sorry that happened to you.
Yeah.
Then again, I'm not so sorry. Ulikuwa ni msee tu so.
It's karma.
Msee, hiyo ni karma. Tuseme tu hiyo ni karma.
Mimi nakwambia October 10th, July 10th.
Ulikutwa.
Mimi nataka kuwa con. Kevo pia uko rada na kukon desk zako.
Hey.
Kwanza unafaa unyolewe msee. Unakonyoaje na dread?
Wow.
Wanasemanga mrasta kama ana pesa ni mwizi.
So, hapo hivi kwa YouTube comments naona wasee wamechangamka.
Eh.
Peter Chege anasema hot feedy.
Yeah.
Msee, that's what Juice Wave is all about.
Yeah.
Tunakuja hapa hivi kuwa serve na nothing but good vibes, great hits, msee, great conversations.
Yeah.
Alafu Abdul, naona hapo hivyo kuna comment yako. I feel like hii ni yako, you should check it out, you should read it out.
Ah, hebu nisome, nisome, sitaki kusoma.
So amesema DJ Oizi anasema Abdul, bro, chill. Ilibidi nimejitetea. Husikii kuna mwenye nilicooperate na yeye.
Yeah.
Saa mwisho nikamshow hiyo aambie mzae wake, we nilimwambia nikaoshe. Msee ametumia lugha nzito hapo hivyo. Abdul, tafadhali, tafadhali soma hii.
Dhudha.
Mimi ulimi yangu haijazoea lugha kama hiyo, haijazoea Kiswahili kama hii.
Ati alimwambia oshe dhudha.
Ala.
Dhudha inanuka kwa
Wow.
Ona wewe una DJ Onyizo.
Sema violence. They chose violence. They chose violence.
Wewe una shida.
Nicole Marie anasema mimi ndio conman. Kuja mpatana hapa na nani Abdul, mnaweza mkafanya ka collab ingine hivi wazi.
Anaitwa Nicole, anaitwa Nicole.
Nicole Marie and W.
Nicole, Nicole.
Nicole amesema uncall. Alafu DJ Ken unaambiwa hapa hivyo hizo bongo zimeweza. Ameka flame emojis. Ameka flame emojis. Theodore anasema fire on fire on fire. Yes, that is what we are about at Juice Wave. Alafu umeambiwa Khalifa na Nicole Marie amekwambia gangster points zako zimeshushwa officially.
Nakoniwa aje msee?
Unakoniwa je na wewe ni conman?
Aje.
Ni kama.
Your fellow conman amesema your gangster points officially zimeshushwa.
Ah, wesa anybody ndo Nicole kipata naye kwa streets na mkono.
Tafadhali wase, tuambieni your experiences za kukua conned, na kama pia unakoningi wase, tuambie ni gani yenye ulifanyia msee mpaka ukaona nyewe ukamwonea huruma at the end of the day. Like ule naye nilimfanyia vibaya. Please, please, please share experiences and you just might win yourself a ticket to the Fireboy concert.
Nicole.
Hebu ambia Nicole, sema kenye unataka kuambia Nicole.
Acha mimi nataka tu Nicole, mimi nataka tu wase wote, nywase jo tukua seko manze jo. What's your best experience uko seko?
Wah, msee. Hey, nikiwa high school, my best experience.
Lunch time.
Ati last time.
Maybe I think my best experiences in high school would be funky. Nani hakuwa anaenjoy funky? And then I used to go for everything. Everything. Nilikuwa cop, so everything.
Wewe ulikuwa cop?
Eh. After nilifanyiwa punishment ingine hivi unruly, ilibidi nimechangamka nikavie for a seat.
Hatungepatana. I remember your punishment.
Hey, msee, hiyo stuff ili they defiled me.
Slele mboshe nguruwe.
Imagine, juu nimepatikana nikidoze class ya preps. Nikaambiwa nioshe nguruwe. Msee, na unakumbuka, hey, tulikuwa tunavanga mabuluma. Mnakumbuka buluma? I'm not sure if you guys wore bulumas. They were like booty shorts, but like really ugly looking shorts. Na zilikuanga za material. So mimi nimevaa hapo buluma yangu na t-shirt ya games. Msee, I had to throw away those clothes. Nikikumbuka hiyo experience nasikia roho inachafuka.
Ati buluma.
Buluma, zilikuwa zinaitwa buluma.
Kevo rada hapo. Siko rada hapo.
Okay, if you went to boys schools, of course, amjui buluma nini, hizo zilikuwanga mostly kwa ma girls school.
So
So after that experience, ilibidi nimechangamka, nikakuwa cop. So mimi nilikuwa naendanga mafunky, mafunky, mafunky.
So umevaa hot pants, alafu sasa hiyo unaosha nguruwe.
Sasa unaosha nguruwe. Honestly. Juu nimelala preps.
Mayo, mayo.
Guy, I feel like that was uncalled for. Mwalimu alikuwa na beef na mimi. Na nikikutana naye tao ndamuuliza what that was about.
Kevo, wewe best experience yako ilikuwa nini?
Nani, mimi?
Yeah.
Amesema lunchtime.
Si lunch time msee.
Kwa nini? Kwani mlikuwa mnapatiwa nini hiyo lunchtime?
Msee hata usitake jua.
Na leo tulikuwa tunasikia githeri ziko na weevils tunachoka. Hebu tell us why lunchtime? Why lunchtime? Of all other times. Ulikuwa umengojanga lunchtime na ubaya?
Sasa na lunch time ilikuwa mchezo tu, lakini manze mimi nilikuwa sumbua tu.
Eh? Ulikuwa unasumbua?
Nilikuwa sumbua. Hii sasa sikuwa napelekwa kwa mode, mimi nilikuwa napelekwa kwa prince.
Sijui mbona I am not surprised. Eh, msee.
Alikuwa baka best manze.
For real. Kwani ulikuwa unafanyanga nini?
Eh?
Yenye hata walimu hawakuhandle.
Hapana, like sasa unaona shida mna complain na polisi hapa nje.
Oh, that was the same with
Nilikuwa narekebisha shule.
Hey, msee, we ni mnoma. Abdul, what's your favorite experience back in high school?
Mimi kwanza sports man, it was football for me manze jo.
Hey, all day, every day.
Like ilikuwa final, ilikuwa Chuetu versus, ilikuwa Queeners versus, mimi nilikuwa AQ, shout out to watu wa AQ.
Hey, brother school yetu. Hata kama mko mnatujua, I will still claim you.
Sa ilikuwa
Yes.
Wait, ulikuwa Huruma?
za manguruwe.
Shh. Usiambie watu. Hiyo ni story yetu hapa kwa studio. Ehe.
Yeah manze, ilikuwa I think semifinals manze, ilikuwa Aquinas versus Highway. So finali ilikuwa this Lenana boys walikuwa shaingia finali. So game ilikuwa so tight. Alafu sasa tulikuwa Lenana.
Yeah.
So every school manze was against manze chuo yetu. Wase wako wanataka Aquinas ishinde. Literally wase wako like yo, nyasa mchukue.
Yes. That is very true.
Wase wana worship Highway manze, like if you know Highway boys manze, au maboy ni wabaya.
Yeah. Oh.
Mombasa Road boys manze, ase ni wabaya manze. So like manze jo, mi sikuwa hata first 11 your time. So nikapata sub around the last minute. Msa alipata injury. Alafu ilikuwa 1-1. So the game was like ilikuwa tight.
Yeah.
Mi niliingia hivi, literally niliingia tu hivi.
Sijui God tu alini bless manze. Ilikuwa corner shot manze. Corner ikiingia hivi manze jo. Ni hiyo day nikaamua wacha leo niruke kama Cristiano kwa hewa.
Eish.
Nipige wanaitanga Oath ama Caesar.
Eish.
Silipiga nikaingia.
For real?
Mimi nakwambia bro.
DJ, hebu mpatie kisauti hapa kwa hivyo. Hiyo ni noma msee.
Nakwambia bro nimeingia sasa kwa game, nilipiga nduru, nilipiga nduru. Nika faint.
Uko serious?
Umecement number.
Bazu nilifaint kwa game. Nilifunga bao, nika faint.
Ulifaint? Hiyo ni excitement.
Ilikuwa excitement. Nilikimbia kwa hiyo field niko like yo!
Damn.
Tuko nditi ni manze. Team Aquinas manze na tukazaza.
Hadi ukafaint.
Nilifaint manze. So that's my best experience manze seko. Literally nilifeel nilibeba chuo yote.
Yeah, you did.
Then I think bet it was on a Thursday.
You did. You really did.
Na Thursday tulikuwa tunakulanga kitheri jo na ndizi. So manze jo hiyo day manze jo Prince aliamua Khalifa ni nyama na mchele.
Aish. Vile inafaa.
Savior.
We appreciate champions.
Yeah.
Where I come from, we appreciate champions.
Yeah, manze.
So I was still on my list of things that have happened this week. And now I want to go to one that has been basically the highlight of every social media platform this week. And I'm talking about the Mukhisa Kituyi video. I'm not sure if you guys have watched it.
Ah.
If you have not, I'd advise that you don't. It is very cringeworthy.
Kwani ni nini iko huko?
Hey, mse, mi niliwatch video and I cannot unsee it. I wish I could. I just can't. So if you know what has been going on, the story is that this presidential candidate hooked up with a socialite. She's South African, according to Twitter DCI.
Okay.
She's a South African babe, Mali Safi, she looks good and whatnot. But of course, it's always only for the money. So Udem aka record aka short clip and then she blasted it out. I'm thinking this was nini ilikuwa kind of how can I call it?
Blackmail.
Manipulation, blackmail type of thing.
Yeah.
Yes. So when this video went viral, it was chaotic. Telegram was all over the place. Wase walikuwa wameita umse. Mse, it was crazy. So my question is, wase wenye wako is in easy seats, easy positions. I feel like kwa hiyo kiti, ndo ukae kwa hiyo kiti, people number one trust you. And there's things we don't expect of you.
Kabisa.
I'm not judging. These things can happen to anyone. Kuna mse alisema, a great man once said, when you see men fall, don't laugh, learn.
Yeah. Mimi
And I feel like this was a learning experience to everyone else on their way up. When you see great men fall, don't laugh, learn.
I get you.
Actually mimi nililearn.
Ulilearn, si ndio? I feel like this was a learning moment for a lot of us.
Yeah.
Ukiwa kwa hizi viti za huku juu, do you feel like these people wanafaa wakuwe a bit more secretive of their personal lives? Ama,
So, ukikuwa like celebrity or something,
what do you think? Yeah, if you're a celebrity, if you're a member of parliament, I feel like your private life should be a bit on the low key. Ama, yeah, you need to be a bit more cautious.
Ukuwe cautious.
Don't you think so? Ama, what do you think?
nasema like some people make money out of that.
Yeah. They say no publicity is bad publicity. Yeah. Kama PR wake by then wajanja, they would ride with this story like nobody's business. But anyway,
But me, I'll say no.
you're saying no.
You just keep yourself to yourself. Like me msee mmoja huni motivate sana juu huku Kenya ni Wyre.
Yeah. Wyre, yes.
Wyre man, the love child man,
Shout out to Wyre. Shout out to the love child.
the guy manze like akona mtoi washajimuona, akona wife hata wasajui jina yake, but it's personal, like it's so personal. Kuna msee tu fulani juzi manze sijui ni nani, I'm not sure, itongaje, akona wife but ameka it's an open marriage.
Yeah, BN. Is it BN or Sauti Sol?
I think it's beyond
Yeah, he came out with that story and I was like, okay, I don't.
Like wait, open marriage inawakaje?
Exactly the question I was asking. What is an open marriage?
Like ati mi na Sly sisi ni couple, but I can eat outside and she can eat outside.
Then?
Another thing chiki kuruka, right?
Yes, they are married.
I think, oh yeah.
They're not even dating. They are married.
I think tofauti to slide kwa DM sahi.
Kabla tuendelee na hii story, naona MC Bonte ametupatia his favorite nini in high school.
Yeah.
Anasema mi pale high school tulikuwa tunauza mandunya. Alafu after tumemaliza kuziuza, sisi hao tungezigeuzia na inabaki tunazidishi ama tunaziuza tena. Bro, hiyo nini mlikuwa mnadu?
MC Bonte.
Msee. So wase huku nje wako na very interesting experiences in high school.
Huyo.
Back to what we were talking about. If you are in a high position, in a high seat, do you think that it's important for you to keep your personal life personal? Like your private life private. Because this guy, he's a married man and he probably has children. So I can imagine the kind of effect this caused to the family and the wife especially.
Yeah.
You know? And then probably it even affected his chances of being our president come 2022. I feel like this was a bit reckless.
But Kenya si tunapenda vitu mbaya.
Of course, we thrive on easy trending topics and whatnot. But let me tell you something. Until it happens to you, you will never know what it's like. You will never, ever, ever know what it's like until it happens to you. So yes, when you see great men fall, don't laugh, learn. And another message I have to married men. I am not married myself, but I have been nimekujiwa, like I have been nimekatiwa na married men.
Okay.
Oh,
Personally, maybe the moment I see a ring, or some of them even remove their rings before they approach you.
Okay.
But if you've worn a ring long enough, it usually leaves some tan on the finger.
yeah.
Nikishaona hiyo, mse, hata anything you say is inaingia huku inatoka na huku.
What if ring ya swag? Unajua kuna tunavaa ring ya swag pia kwa mkono.
Mse,
Kama mimi.
umevaa kwa hiyo kidole, umevaa kwa hiyo kidole, hiyo kidole ya
Maboy wengi wanavaa.
Ah, manze, hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja.
pete. Mimi honestly, married men, kama unajua utakula nje, please do it with a woman who has something to lose. Our Maslay Queen, the only way they will gain the fame, the fortune, and whatnot is by exposing you, and they will do it.
True.
They do not care who it is they are hurting.
Actually, ni hawana gain from hiyo publicity.
Exactly, ni hao wana gain from your publicity.
Ni hawana gain from it.
So married men, kama unajua utalala nje, do it with someone who has something to lose. There's women huku nje wenye wanajua hii story ikileak mimi I'm finished. Those are the kind of women you should be hanging around. Si hawa wasichana wadogo wadogo wenye watakuja wakuexpose kesho Twitter, wewe ndio unaongelelewa for the whole week. So yes, hiyo story lazima tu ningeiongelelea kwa sababu married men huku nje, it's like the ring is no longer working. Inafaa wavae uniform.
Mimi ni advice mademu huko nje manze jo. Don't let an idle man manze mess you up manze jo. Sister manze, get guap yako manze jo.
Yeah. Manze.
Get your family straight manze jo. Na manze jo, kama ni sister tena usifuge mwanaume kana do. Unashika kama bwana na hustle manze jo.
Do the thing, DJ.
Yo.
I second that.
Yeah manze jo, kama chali yako hustle manze ana maganji. Huyo chali yako manze. Huyo manze wewe ni pet.
What a pet. That's a pet.
Manze jo, mademu kwenye hustling jo, afa maboy manze jo, wacheni kwa mafala jo. Msika panya jo na dish dish kila pale.
Manze.
Mimi ni mrasta manze, Kevo ni mrasta manze jo, Sly ni mrasta for sure. Manze jo, nakushow just hustle manze, be smart manze jo, and let's stop living wrong. Let's live right in a right world manze jo. Unashika wase wazawaze.
Kabisa, mse. And I feel like there's just something sexy about a woman who has her shit together.
Yeah. Me for me manze, chikide manze kuna gari amejivaa fiti manze, amejirespect marashi pale ananuka fiti.
Manze, that's a very big turn on.
That's a turn on for me manze jo. Kuliko jo dem naisha manze jo, naenda jo chuo manze, napata na dem ako jaba ako keg manze jo, like yo
Anakutisha 50 bob naenda kuongeze jaba zingine.
manze ati jo manze
So it's very sad. Women, madam, tafadhali, let's be our own people. Hii don't ni unisex.
mi
It's not just meant for men.
kidogo nimekasirika jo.
Unasikia umejam?
Tusikie ngoma mwonaje?
Tusikie ngoma.
Kevo.
Je, hiyo story tusikie ngoma.
Kevo the one and only.
Do the thing.
Fanya mambo yako manze. Mambo wase.
Bazenga. Staki mami call bana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Lazima simu ndo apige pige sana.
Mavo on the beat.
Ah, si uongo napenda wasichana. Niko lojo na bibi ni wa ala. Ni mori after this ni lawama. Na staki ma miss call bana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Na staki ma miss call bana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Simu flight mode siko. Patana na msupa kwa inbox. Ashasema tifadhela situlingo. Nayo nayo nikamshow hiyo ni simple. Next day super vida asharipo. Hapo kwa Edgar Obare ndiyo ziko. Ndio maana chali yake ako pissed off. Na mechi ilishaanza kabla kick off. Lakini buda please not. Msupali ni mada na mastingo. Alinifuata boxer na maribo. Nashindwa ni uchawi ama alizaliwa hivyo. Hii Nairobi chunga bibi. Kuna mafisi, makialis, magwiji. Na kidogo suji zake baridi. Ni kawaida ni tabia za jiji. Si uongo napenda wasichana. Niko lojo na bibi ni wa ala. Ni mori after this ni lawama. Na staki ma miss call bana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Lazima simu ndo asipige pige sana. Na staki ma miss call bana. Lazima simu ndo asipige pige sana.
Kwa sherehe na haitaki hasira, haitaki mabombo maniga, inataka Nitalipa kwanza kani kuririma. A for apple na K for kanali. Sijai kata gwil katikati. Sipati na kata bali pali haifai. Ka bado unapima cheki venye naifanya. Bado tuko baesa, bitch ni bad manners. Na kama kuna giza taitana. Bado tuko baesa, bitch ni bad manners.
Akili yangu na mbogi hatari, tena tari ko hadi na gari kapakazi aka ganji, sina kinywaji weta mtiaji.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Waitress amebeba tipping. Is it me or my drink is speaking? Sipping, sipping, I'm sipping. Ayaya, vonulu. Pere, mende, pombe yangu siweke mchele. Leo naweza kama ni tembe, leo nilewe mpaka nibebwe.
Yo, Duchess.
Monday ni kazi, Tuesday ni katu Monday, Wednesday sijali, Thursday nangoja Friday, Friday, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la.
Twende tukorido sahi hadi Mangware, kina Kemboi wamefika na walale, hakuna gravity kwa mongo ni mabale, najisikia kuna kakitu kwa wallet, mtaani nilitoka hadi kiwa matches, sikupitia kibandaski kwa madhe, sahi katumbo kamejaa kuna gases, juu ya kunyonya jug sipendagi glasses.
Nadhani sato ndakuwa na ganje ni nani atataka makali tayari buda se niko maji na imagine manena niko kazi ni big big boys siwezi gusa toy hizi role model ni avoid na mbona buda nikilewa ni waribu ganji nikisema pewa ati Monday ni kazi, Tuesday ni katu Monday, Wednesday sijali, Thursday nangoja Friday, Friday, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la.
Make I tell you wetin happen for Abule. Oh, this big party inside my Abule. I went there with my best friend Kule. Kule dey there with him girlfriend Shile. Ghetto girls and they like Takasufi. So many pretty girls they inside my mule. I just dey wonder say which kind party eh? Everything yakba, everything eh. Ah, oh shit. I get many girls with them they come from away. AJ boys and they like to throw away. Almost we go away. We just having fun. We won't carry on. Crazy girls like make me stallion. But my girlfriend, they turn me on. That's why I hold on tight. Hold on, yeah, yeah. Hold on tight. Hold on, yeah, yeah. That's why I hold.
Oh my gosh.
Hey, Kevo, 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 sikuenda kudunda manze, lakini inabidi imedunda.
Hey. Woo. Acha tu mimi nikwambie, mimi sijui, lakini leo silali vile ninafaa nilale. Like, I cannot go back to the house after all this good vibes, you know?
Eh,
But then, so nijenge form, see? Unajua sina form. Ama utanichapia behind closed doors. Sawa, nitakuona.
mimi niko Ronga leo, mimi leo niko Ronga.
Uko ronga leo.
Leo niko Ronga.
Kwa hivyo Juice Wave iko ronga, hata mimi nitakuwa ronga by the way.
Yeah. Tutakuwa na DJ Stana.
Oh my gosh.
Tutakuwa na kina Sita Doma, tutakuwa na kina Washeke, tutakuwa na DJ Vizi mwenyewe manze jo.
That's what's up. Form imejipa.
Alafu ule boy wetu fulani light skin anaitwanga Kimani, anawakunywanga kwa barabara. Yeah, tutakuwa na Kimani manze.
That's what's up. So tunataka sasa kufunga hii chapter. And the last topic.
But Juice is always there, Monday to Saturday.
Juice Wave inakuanga Monday to Saturday, back to back to back to back, with nothing but good entertainment, good vibes, good music, great conversations.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
Speaking of great conversations, I know this has been talked about probably through the week na shows zingine, but I'd now like to come in and just educate you guys on a couple of things that I personally had to learn the hard way.
Yeah.
And hii story ni, the motivation behind this is ile story ya ule dem wa Gilbey's. I'm sure you've watched that video.
Alichoma picha.
Hapo naye aliangusha msee.
Pretty.
Sana manze.
Fuck.
Oh.
Kiboma no dem.
Umeona? You saw what went down.
Eh?
Uliona barely an hour later vile alikuwa anakaa.
Like how does any like drink responsibly, man. And that's responsibly. Yo, ODM drink smart. Ulichoma picha super.
Msee, drink smart. Kwa hii street.
Yeah.
Coming from Juice Wave, wacha tu sasa tuwa educate on some.
Sikia, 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 sikia. Sikia, usikuwe na rangi ya thao na tabia ya chwani.
Ushasema, ushasema, ushasema. All hail. Hey, msee, by the way, na ni ukweli. Huku nje, hii acha nikwambie, pombe si lazima by the way.
Hey.
Miss Blondie aliwaambia hivyo juzi.
Yeah, it's always there.
Iko ni kitu yenye tumezaliwa tukapata, tutadedi, tutaiacha. Haiishi. Watu kunja wanakunywa pombe ni kaa kesho EABL wamesema by the stock inaisha. Pombe haiishi. Hii stuff iko.
It's yeah.
But we also need to be smart about it. We really, really need to be smart about it because we've had cases wase wamededi juu ya kukunywa pombe mob. Hizo kama vile dem alikuwa anakunyishwa tei, honestly. Mu angekuwa sister yangu, kwanza uchali alikuwa anampatia pombe, ningekuta na bare ingine. Wewe ungeamka upatie chupa ya Gilbey's kwa mdomo yako.
Alikuwa na marinate.
Alikuwa na marinate and then barely an hour later huyu dem hata haoni, hata asimami, hata aketi.
Ya Mungu.
That was so sad.
Yeah.
So for me, it's just I just want to put out some healthy drinking habits zenye I had to learn the hard way. We all have a phase in life when tunakunywanga recklessly, and through that phase, I actually came out of it a better person. I learned a few things. Number one, the number one healthy drinking habit, and this is hii ni lazima tu for me. Eat. Mse, dishi. Dishi, kula, kula vizuri, kula healthy, kula food mingi.
Yeah. Yeah.
Usikule chipo, kula ugali na nyama, kitu mzito, kitu itakushikilia.
Yeah. Yeah.
Na ukikunywa unakula bado.
Na bado ukikunywa bado unakula.
Yeah.
My number 2 healthy drinking habit, drink water ukikunywanga. Unapiga shots, unakunywa maji. Kuwa tu na maji karibu na wewe msi. It will cost you so, so much. So much. Number 3, kama unajua uli drive to wherever it is you are going to drink, don't drive back home ukiwa mlevi. Do not drink and drive. And I am begging you guys, do not drink and drive. Call an Uber. Abdul amewashow move around the town na Uber. In fact, you should just get yourself a driver, msi. Tafuta tu driver.
I should get nataka ninunue gari. Just give me time.
Nunua gari, just get yourself a driver.
Give me time. Give me time. Give me time.
So please, hiyo ni number 3. Ukijua unaenda place kukata, get an Uber. Number 4, my number 4 healthy drinking habit. Kama ni lazima, like if you must, this again brings us back to the drinking water bit. If you must play drinking games, kunywa maji while you're at it. Kunywa maji while you're at it. But in all, I just advocate that uachane na hizo drinking games. Juu hapo ndo kwenye things go haywire. It gets a bit crazy. So do you guys have any more healthy drinking habits you'd like to put out there? Because I feel like any stuff yenye wasi wengi sana hawajui about. Hey, na kitu ingine, pombe sio ya kukunywa ya kuzima. Utamu wa pombe ni kupiga hepi, kupiga sherehe na kujibamba.
Usikunywe kumaliza.
Usikunywe kumaliza. Kunywa ukishafika kiwango wako, jibambe msee. Sasa hapo ndo sasa hiyo ni fuel ya kujibamba, si fuel ya kukuzimisha.
Kunywa hadi fare.
Usikunywe fare na pia usifulize. Please never take loans for alcohol.
Yeah.
Ever, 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 ever.
Yeah.
Never take loans for alcohol.
Sherehe haitaki hasira.
Sherehe haitaki hasira msee. Sasa wana huyo dem aliharibia watu sherehe hivyo tu.
Unajua kitu mbaya ni manze watu walimada kwa Twitter.
Wallahi tena, she was killed.
Wasa walimada.
We woke up on Monday morning, RIPs. Left, right and center.
Mi actually nilimjua through RIP. Hata kwa naangalia.
Yes, hata mimi nilijua story through RIP in fact. That's very true.
Yeah.
That's very unfortunate. So please let's drink responsibly, tukue wajanja about this stuff. Pombe si ya kukunywa kumaliza, pombe ni ya kupiga sherehe.
Alafu mimi ningeambia wasee manzajo, mambo na conning bro, si fiti manzajo.
Tafadhali. Says the con man.
Yeah. Yeah, manzajo, like don't con people, just be positive and always preach to positive, man. Just be positive in what you do, manzejo.
Yeah.
Anything you do, presenting, DJing, manzejo, shooting videos, manze jo, singing, doing, just be honest and be positive juu anything ukutupa right that come the same energy.
Be honest about it.
So if you push positivity, you get positivity, manze jo.
Yeah, you get positivity if you give positivity.
That's my message for the people today on Saturday. Just be positive and always trust God and always just make sure you always pray and keep God on first, manze, in everything you do.
Preach.
Yeah.
Preach. Mimi na nikimalizia, I would just like to tell you, drink water and mind your business. That's it from me. Wagwan Selector.
Oh.
Where can I get you?
Yeah.
Pate wapi? Kwa mitandao, unapatikana wapi kwa mitandao?
Amatuambie, give us a word. Yes, yeah, Zoza.
IG DJ Kev the one.
That's what's up.
Yeah.
Twitter the same. Facebook sikumbuki. But
Huyu jamani celeb, unamwona?
Ni celeb jamaa.
Akona mtu anampostianga tu.
Mzee, ukumbuki Facebook.
Na follow Juice Wave.
Na tu follow Juice
Yeah, for sure.
Follow Juice Wave.
Wave, yeah. So mimi niko, my most active platform is Twitter. So you can find me on @SarahSylvia24 on Twitter.
Yeah.
Uniambie what you think, what you'd like us to talk about next. I'd also appreciate ideas from you guys. Vitu mnataka to put out to the world, you know?
Yeah.
Yes.
Yes, so let's be your channel for that. Abdul?
Me, you can get me at Abdul Khalifa anywhere, anywhere, anywhere. And follow Juice Wave Radio Joe at Facebook, Juice Wave Radio Limited, manze jo. Tukiingia pale Instagram, Juice Wave Radio, manze, Juicewave_wave Radio, manze jo. Anywhere, manze jo. Make sure to subscribe, manze. If you ain't juicy, manze, you ain't wavy, manze jo. Now, manze jo, sisi tunakasirika saizi jo. We had to end this awesome show, manze jo.
Manzi, I hate that it had to come to an end.
Yeah. But cut, yeah.
But kabla tuende, I'd just like to appreciate wase wenye wame come through for us online. Winnie Karuki, bless you, baby girl. Thank you. Akinyi Abeka, appreciate you. Lois, you too. Emmanuel Moga, mse, we appreciate you vibaya tena sana. Asante, asante, asante tena sana.
Yeah. Yeah.
We have DJ Oyizi. Umse amekuwa na sisi from sijui saa ngapi.
DJ Uizi mwenye mimi na kasho yangu ya Monday. Na kanipata kwa comments. I have your gift. But sasa comment ni nini?
Yes.
But respect, manze jo.
Umesikia, mtafute hiyo Monday. Tuko na MC Bonte, thank you manze sana.
Yeah.
Powerbank, appreciate your soul.
Yeah.
Blondie in the Dark, thank you for tuning in. Thank you for your comments. Tuko na mwingine hapa anajiita Paul Lumwagi. Thank you very much, Paul, for tuning in. DJ VZ.
Shout out to our CEO.
Shout out to our CEO mzee, tunamuona pale kwa comments.
Yeah. Yeah.
And then tuko na Peter Chege, tuko na DJ Shenizel. He basically came on for me.
Oh.
I just like to put it out there. Alikuwa na tune in for me.
Oh.
So thank you, boo.
Bako na blush. Bako na oh.
Thank you, boo. Mpaka niliblush msee. Tuko na Nicole Marie, thank you so much for tuning in.
Umetabu.
Theodore Sunday, appreciate your soul.
Yeah.
And of course, kama kawa kama dawa, tupatane Monday.
Come on, umeniibia line yangu.
Oh my gosh, you were about to say that. I'm sorry I took that away from you.
It's alright, it's alright, it's alright.
But yes, tuonane tena Monday.
Yeah.
Till then, acha tukapige sherehe, drink responsibly and take care of yourselves. Peace.
We are the juice.
Stella Mwangi. Kenya stand up.
Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Bad vibes, I'm allergic to. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Bad vibes, I'm allergic to.
Ah. Checking the gang gang, hini matata mboga ni genje, checking the giu, shaking the bam bam, packing the jang jang, tumeshasafisha rada, sinu wajanja, tupe kichai na ketepa, yetu ni ganja, tea, hii ni Fanta, tunakata, hii ni rasta, mana gangsta, sema ngo utekwe kwe uguzo cheke kwe kwe kwe, mimi nataka sante punda, rrr, nipe teke ke.
Maneno yako bita shinda hadi morsik. Na kama boss ni vita man, I don't fight chicks. Na rap inaweza vuta your career racing. Na pia chota juta cook the beef at your own risk. Hii ni Lambo hata na Subaru can't race it. Big ego koko jambo, let's face it. Leo na hang kabulingo, I can't take it. Nina swali, hey amigo, can I kick it?
Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Bad vibes, I'm allergic to. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Bad vibes, I'm allergic to.
Ah, uliokoka na bado jaomoka buda. Sa unakula tu mogoka ukitoa ushuhuda. Unajifanya we religious na una roho ya Judas, una betray maninja juu ya salasa buda. Raundi hii tumenona kapaka za buchari na sura kama tiange, hapa kuna forgery. Cheki cheki nimeclean.
Up nice, oh, shingo maji maji, see that eyes.
Man them, niko base na magaldem, galdem, tuna blaze, tuna burn them, burn them, bad vibes, man I kill them, kill them, yeah. Me no keeping wa easy painting, man a fresh thing, na siko flexing, I got the juice, na siko blending, nime stand up lakini bado nina blend in. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Bad vibes, I'm allergic to. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Bad vibes, I'm allergic to.
Haka kadem kazuri joka kovero, kishamsham kinyam kitamtam, shuka na ngeo sezi mendata kapedo, dem nikafupi kanapenda magendo, ngoma nikaliuliza makurutu gangang, imebaki shangwe kelele na nderemo, shamra shamra kelele na nderemo, shamra shamra kelele na nderemo, kishamsham kinyam kitam shamra sham kishamsham kelele na nderemo, kishamsham kinyam kitam shamra sham kishamsham kelele na nderemo.
Sherehe ni meja, tumekujadi na tambla, tulibeba meja yule alifanya bablas, mbuzi ndo rende, tuna rogadi wa kamba, ole kitanda ole ole kandanda, tingisha kichwa na kisha kama vya dandruff, kingfisher na picha shanza piga lap, snap snap sana dek sana dek sana dek sana.